Karibu msikilizaji katika simulizi fupi ya leo itwayo Mwalimu Inauma Huko. Mtunzi ni Jogoo Poli, mimi director weni kutoka hapa Simulizi Mix inayomilikiwa na SMX Group. Simulizi yetu inaanza hivi. Da, picha inaanza nikiwa nasikia kelele chumbani kwa baba. Yaani mama alikuwa anadai talaka kwamba nipe talaka yangu, nisha choka na tabia zako hizo. Mimi nikaona sio vizuri kusikiliza tu ugomvi wa baba na mama, nikachukua zangu begi langu naenda zangu shule. Lakini kuna mahitaji ya shule kule, lazima nipewe pesa tu na baba, na ndio mazoea ambayo shanizoesha tu kutokea kidato cha kwanza na sasa hivi nipo kidato cha pili. Nikajipa imani kwamba ugomvi wao mimi haunihusu. Nikagonga hodi. Hakuna aliyetikia hodi yangu, na hapo ndipo nikajua kwamba kumbe nyumba ile bwana ilikuwa ni ya mama bwana. Maana mama anasema kwamba nipe talaka yangu na uondoke wewe na mwanao hapa. Yaani hukunikuta na mtoto hapo ulivyokuwa umenikuta mimi ndivyo uniache hivyo hivyo. Kauli ndio ilifanya baba sasa aweze kufungua mlango aniite mimi wakati nilikuwa nishachoka kabisa na kugonga mlango. Naondoka zangu shule kwa imani moja tu kwamba mbona mwezi wa Ramadhani nafungaga tu, acha na leo nifunge tu maana naenda shule bila hata pesa. Ndio nikasikia naitwa na baba, Mwashamba, Mwashamba. Nikaitika, nikarudi nyuma kumsikiliza baba. Baba kaniambia, mwanangu, hebu nisubiri tena wote shule. Sasa nikashtuka sana. Shule tena kuna nini mpaka niende na baba? Sikuwa na mashaka bwana, kwa sababu sikuwa na tabia yote yenye mashaka ndani yake hata kidogo. Sasa nashangaa kuanza kuona kama mama yangu mzazi anarusha nguo zangu na za baba nje kwa dharau sana. Sasa nguo zangu zilikuwa ziko chupi pale, urushaji wake sasa ni wa hasara tu, chupi karuka juu. Nikamuuliza mama, kuna nini tena kwani? Mama kaniambia, wewe si ni mwanamke? Utakuja kujua kwamba wanaume ni mbwa, tena mbwa koko hasa. Swali langu najibu ni vitu viwili tofauti. Niliumia sana isikuona kwamba babangu mzazi kabisa anaona chupi yangu mimi. Niliokota chupi yangu tu namuona baba machozi yalikuwa yanamtoka. Pale nilipoona mimi kwamba nimeinama kuokota chupi yangu alafu boxer yake ndo ilikuwa inakuja sasa mgongoni kwangu mimi. Yaani mama hasira zake bwana, anafanya jambo la kusudi kabisa la kuuma moyoni. Sasa kama mnavyojua bwana, kisogoa kinaga macho. Mimi sikujua kama nguo gani ambayo iko juu ya mgongo wangu. Nikapeleka mkono, kumbe bwana alikuwa anashika boxer ya babangu mzazi. Kuileta mbele bwana ndo naiona kabisa isi, nilijisikia vibaya sana. Mama ndo yeye anasema kwamba ise kufuga nywele kupenda, sasa sitaki tena nywele, nanyoa kabisa mimi. Mwanaume gani kila siku tu upo upo tu. Mimi nilikusanya nguo zangu nikatandika yangu chini, nikafunga kama kifurushi hivi na nacho kisimani. Sema wale mjini sana wanaweza wakazani kwamba ni kifurushi labda eti bando hivi, sina maana hiyo bwana. Nikabaki kifurushi changu nikawa naenda mbali kabisa ili tu nisisikie maneno ya mama. Inawezekana anataka tu kuweza kumtukana baba matusi ya nguoni, maana chanzo cha ugomvi wao mimi hata sikijui. Baba alikuja niliposimama akaniomba kanga. Nikampa, naye akaenda kufunga nguo zake kama kifurushi tu, yani kama mimi vile vile. Akaenda kuomba hifadhi ya nguo zetu nyumba ya pili pale. Sasa yule jamaa aliyekuwa ametupa hifadhi akasema, pole ndugu yangu, hiyo ndo dunia na hao ndo wanawake. Na huyo kashapata mwanaume tu kamdanganya kwa sana kuona kabisa kwamba ni takataka tu pamoja na mwanao. Na kuna baadhi ya wanawake wana akili mbovu sana. Na ndio maana mwanaume kukaa na mwanamke hapendi kuona kabisa wewe umemkarabatia nyumba yake ya ulisi sasa imependeza na anakutimua wewe. Wewe nenda tu. Nenda unapoenda tu, kama kulala wewe utakuja kulala tu hapa hapa. Kuna chumba kimoja hapa hakina mtu. Basi baba alikubali, tulienda wote shuleni. Kumbe baba alikuwa ameenda kuulizia masuala ya uhamisho. Mimi nikaenda darasani, baba akaenda ofisini. Asa shule bwana ilikuwa ni sehemu moja hivi inaitwa Sungwi, wilaya ya Kisarawe. Baba akataka na mimi nikasome da. Aliambiwa njia zote za uhamisho pale ofisini. Basi baba akakaa tu nje ya shule mpaka alipokuwa ruhusiwa kutokaondoka wote. Sasa kwenda kwa yule jamaa ambaye alikuwa ametupa sisi hifadhi. Njiani akawa anaongea na simu, anasema na ndugu yake kuwa tulikwambia kwamba usikae kwa mwanamke, hukutaka kusikia, sasa umejionea tu mwenyewe. Njoo mjini hapa. Njoo na Mwashamba mje mkae huku nyumba ipo tu mjini hapa. Kinachogomba ni kula. Wewe uje tu ujichanganye tu hapa na vibarua, maisha yanaenda tu. Sasa tunafika kwa jamaa, tunaangalia nyumbani kwa mama na muona kabisa mama anampelekea maji sharobaro moja hivi, kavaa cheni tatu, alafu suruali nusu mlingoti. Namuona baba anasikitika tu yani. Jamaa alitusaidia akasema kwamba acha kusikitika, huyo ndio mwanamke anayetukanisha wanawake wengine duniani. Sasa huyo kapenda hizo swaga tu, lakini nakwambia kabisa dunia hii hapa ina mambo, atakukumbuka tu.
Wewe nenda kafungue tu kurasa mpya kabisa wa maisha. Fanya kama zile pesa tu umeziingiza pale umenunua tu huyo mtoto, basi maisha yaendelee. Basi baba akameza mate ya akili akadharau kabisa kile kitendo. Tulilala mimi na babangu chumba kimoja. Baba kalala chini, mimi kalala kitandani. Yaani kifurushi cha nguo zake ndio ilikuwa mto wake. Asi jamani, pale sisi tulikuwa tumehifadhiwa tu, kumbe jamaa bwana anaye mwanamke wake tu kaja usiku. Sasa sijui hajamwambia humu ndani kwamba leo kuna wageni. Sasa sijui ndo staili zake kwenye 18 za tendo pale, yeye ndo kupiga kelele hatari. Yule mwanamke alikuwa anaulilia mpini usiku ule tu kwa kutaja tu jina kabisa yani. Yaani nasema Jose, yani mpini wako mtamu, nasikia rahisi, unajua kabisa kufanya sikuachi, yani tamu, yani wewe mtamu. Sasa mimi sijaanza yale mambo, japo nishavunja ungo, ila nasikia tu aibu kwamba huyu mwanamke anataja mpini tu, yani leo mpini. Nimepunguza ukali tu wa maneno, lakini yeye alikuwa anasema kabisa, yani anataja kabisa yani mbaa yako tamu yani. Mbaa jamani, sijatukana, tafadhali sana. Sasa alikuwa anasema hivyo. Sasa ili upate neno kamili ila hiyo mbaa, wewe rudi tu darasani kidogo hivi, soma mbaa mbe mbi mbo mbu. Sasa hiyo ya pili kutoka mwisho, kabla hujafika mwisho ile ambayo inaanza ndo nafika ya mwisho ile, ndo basi uvute useme kama mimi ninavyokuwa nasema mbaa, alafu wewe ndo uivute hivyo sasa. Ndo alivyokuwa analalamika huyo msichana. Naona sasa mvua inanyesha, kumbe bwana chini maji yalikuwa yanaingia, na yule mwanamke alikuwa anaongeza tu sauti, yani mvua ni kama vile ilikuwa inampa mzuka hatari sana. Baba pale chini hakulaliki tena, yani amesimama tu. Nikamwambia baba, si uje ulale tu hapa kitandani, utasimama tu mpaka asubuhi. Baba akajua kwamba na mimi nilikuwa nasikiliza zile sauti. Mwanzo alihisi kabisa kwamba nimelala. Sasa nilipokuwa nimemuonea huruma yeye kusimama, anajua kabisa kama mwanangu sauti zikasikia. Sasa afanyaje sasa na jinsi ambavyo alikuwa kaja kulala na mimi kitandani, yani nikawa nasikia baridi sana, yani kwa sababu hakuna shuka la kujifunika. Baba alivua shati lake akanifunika mimi. Mule kwenye kifurushi ndani, kama kungelikuwa na kanga au kitenge ningejifunika mimi. Nina kanga doti moja hivi na ndio tulikuwa tumefungia kwenye vifurushi vyetu. Baba alipoona kwamba shati halijanisaidia kwenye baridi, akaamua kunikumbatia mwanae. Jamani jamani, nyie. Nilisikia raha sana joto la baba, lakini nashangaa baba anajiimbisha tu nyimbo tofauti tofauti. Huku akanikumbatia mwanae tu, na yule mwanamke ndio anazidi kabisa kupiga kelele kama mwehu huko ndani. Kitendo cha baba kuimba na mimi kitendo cha kufikiria tu kumbe baba alikuwa anajua kuimba, kuna kitu hapa kilikuwa kinatoka kichwani mwangu, yani kuna utamu fulani hivi wa joto la baba lilikuwa linakuja kwangu, lakini baada tu ya kufikiria kwamba baba anajua kuimba, huo utamu ukakata wenyewe. Alafu na usingizi pia nikapata mimi. Basi usiku uliisha na asubuhi na mimi na baba tukawa pamoja Dar es Salaam kutoka Sungwi huko. Tulifika hapo kwenye nyumba ya ndugu yake na baba. Bahati nzuri kwamba yule kijana alitupa tu mfuko wa shangazi kaja hivi. Kwa hiyo hatujaja mjini na vile vifurushi vyetu. Sasa jamani, mimi mguuni kwenye unyayo wangu nilikuwa ni mwekundu, yani sisi watu wa Sungwi bwana tunaita ngunja. Nilijisugua sana ila haitoki. Baadaye nikagundua kwamba tatizo hili hapa, jilalizi ya kule ni nyekundu sana, alafu huku ni nyingine, ndo maana. Basi mimi nilifanyia mpango wa kwenda shule, nikaanza shule sasa. Jamani, mimi nikajua kwamba walimu wote wanafanana tabia zao, kumbe bwana nilikuwa najidanganya, kumbe tabia ni kama sisi tu wanafunzi, yani kuna wanaotii na wasiotii. Nasema hivi kwa sababu shule niliyokuwa nasoma mimi, mwanafunzi anaenda kufagia kwa mwalimu na anamchotea maji, yani mwalimu anakuona kwamba wewe ni kama mwanawe tu na wewe unamuona kama vile mwalimu kama mzazi wako. Jamani, kuna baadhi ya walimu wengine hapa mjini wana tabia mbaya. Wao ndo wanaongoza kabisa kwa mmomonyoko wa maadili. Unataka kujua kwamba wanafanyaje shuleni? Endelea kufuatilia simulizi hii. Basi mimi nilijua darasa langu tu, nikawa na furaha mpya kabisa kwenye maisha yangu tu, maana napenda sana kusoma. Siku ya pili naenda shule nakutana na mwalimu Alex njiani. Nikamsalimia kwa kubonyea chini, yani ile shikamoo, alafu unabonyea kidogo hivi. Aliitikia huku akiwa anacheka, akasema kwamba unanikumbusha mbali sana. Sasa hiyo salamu naipata nikiwa nimeenda tu Mwanza kutembea tembea kule na baadhi ya mikoa mingine huko. Asante mwanafunzi mzuri. Haya, kwa sababu umenikumbusha mbali, hebu panda bodaboda hapa na kulipia uwai shuleni. Nikamwambia mwalimu asante kwa kunipa lift ya kupanda bodaboda, ila shuleni hapa sio mbali, nitaenda tu kwa mguu. Mwalimu akasema kwamba hapa ni mwendo wa nusu saa ujue, Nikamwambia mwalimu, sisi kule Sungwi tunatembea umbali mrefu, yani natoka Sungwi mpaka Masaki kusoma.
Mwalimu akashangaa neno Masaki, akasema kwamba ise kuna Masaki huko kijijini kwenu? Nikamwambia ndio. Mbona hata kwenye nyimbo tu ya za zamani za Ngurumo alikuwa anapataje sana kijijini kwao, na ndio hapo alipozikwa pia. Mwalimu akafurahi, akaniona kwamba mimi ni mchangamfu, akaniuliza nyimbo gani hiyo ya Ngurumo ambayo inataja Masaki. Basi nikamwimbia kidogo tu kwa sababu Ngurumo ndio fahari yetu kule, nikaimba hivi kwamba dada wa Masaki alinikanya hapa mjini, nenda polepole utavamiwa laguzi wa mapenzi, waikange roho yako tu inyauke kama mti. Maringo binti Malingo, nitakukumbuka daima kwenye kitabu cha kumbukumbu, mateso yako nitaandika. Basi mwalimu akasema kwamba ise msondo hiyo, kipindi hicho wana ilikuwa inaitwa O2 Jazz Band. Umeona bwana. Akaniambia haya, nakuomba upande bodaboda hapo kwa sababu nimekuchelewesha. Basi nikapanda bodaboda huyo, nikaenda zangu shule. Nikakaa mstarini pale, tukaingia darasani nikawa nasoma. Sasa mapumziko nikaenda kujichanganya na kikundi cha wasichana hivi wenzangu, natafuta marafiki hapo mjini, sina rafiki hata mmoja. Sasa nikakuta wakiwa wameweka kati msichana mwingine hivi, wanamwimbia kwamba acha uoga, mpini sio mbaya, mabaya maji maji yake tu. Yale ndo usikubali kabisa kuingia, sawa? Unamwambia kwamba tumia condom. Sasa mimi nikaona kwamba hichi kikao si kizuri kabisa. Nataka kuondoka, wananiita. Wananiuliza, yani mmoja wao akaniuliza kwamba eti dada, wewe unavijua akili iko wapi? Mimi nikamjibu kwamba akili ipo kichwani. Sasa wakamwambia yule msichana, unaona hata huyo hapa dada mgeni kabisa hapa shuleni anajua kwamba akili ipo kichwani. Sasa huyo aliyekuambia kwamba ukichanganya shule na mapenzi, muongo kabisa. Mapenzi unafanya kwenye kibompoli na shule unatumia kichwa. Huoni kama vitu viwili tofauti kabisa? Ingekuwa mapenzi unafanya kichwani, ningekwambia kabisa kwamba ukweli. Sasa wewe mwenyewe angalia tu sehemu iliko kibompoli kiko wapi? Yule msichana akaonyesha sehemu ilipo kibompoli. Akaambiwa kichwa kiko wapi? Yule msichana kama zombie yani akaonyesha hichi hapa. Yule mwanafunzi mshenzi kabisa wa tabia akamwambia, unaona sasa vipo mbali mbali sana. Sasa wewe leo nenda kampe penzi Saidi. Usiwaze uongo wao tu. Ulishawahi kuona wapi eti kuna sehemu wameandika kwamba ukifika umri fulani ndo uanze mapenzi? Yule binti akajibu, sijaona hiyo sehemu. Yule akamwambia kwamba wewe ushavunja ungo. Sasa nikwambie tu kitu kimoja, usipopiga mswaki si mdomo unanuka. Sasa na huko mswaki wake ni mpini tu, usipotumia utanuka. Tuenda darasani kote utakuwa unatoa tu harufu. Leo nenda kaipigishe mswaki hiyo kibompoli yako wewe. Akauliza Ayumi, akiingiza tu mpini wake huko. Yule akamwambia kwamba wewe ingekuwa inauma watu wangekuwa wanapigana kugombea mabwana tu, utamu mwanzo mwisho, itauma tu siku ya kwanza. Ukitoka hapo utamu wake tu utatamani tu umwambie kwamba akukatie tu tembe nayo tu kwenye begi lako la shule. Mara kengele ya kurudi darasani ikawa imepigwa. Tukaelekea darasani, yule binti anacheka cheka tu alipokuwa ameambiwa kwamba ni tamu, anatamani kwamba atembee nayo tu kwenye begi lake. Sasa aliposema ni tamu, akanikumbusha shamba yule mwanamke alipokuwa anasema kwamba mpini wako ni mtamu. Alipokuwa anafanya moyoni nikasema ise pale hajamdanganya kabisa. Sasa neno kwamba eti kama hujafanya unanuka ndo sina wakanalo hapo. Basi bwana, tulisoma tukaruhusiwa. Mimi nikawa narudi nyumbani, njiani nikakutana tena mwalimu Alex. Akaniambia, kwani unaitwa nani wewe? Nikamwambia mimi naitwa Mwashamba. Akasema asante sana kwa kujibu swali langu. Mwashamba, hebu naomba ukanisongea ugali nyumbani mwalimu wako. Sasa mimi ndo nilijua kabisa kwamba walimu wa Sungwi na Masaki wanavyotufanyaga sisi wanafunzi kama watoto wao. Nikaenda kwa mwalimu Alex, naingia tu kwenye nyumba yake tu naona nyumba chafu balaa. Nikaona siwezi kabisa kupika sehemu chafu. Si ndo nikaanza bwana kwanza kufagia. Sasa nashangaa mwalimu Alex ananiambia kwamba Mwashamba, unajua kufagia kweli? Hebu twende basi ukaanzie chumbani. Mimi nikasema sawa. Mimi nimeinama napeleka fagio kwenye uvungu wa kitanda hivi, na mwalimu kapeleka kidole kwenye uvungu wa miguu yangu mimi, kwa sababu nilikuwa nimeinama, yani kidole kile kikawa kimegusa moja kwa moja kwenye kibompoli yangu. Nikashtuka, huyu mwalimu anataka nini tena kwenye kibompoli yangu huyu? Nilisimama, akanibeba na kunitupa kitandani jamani. Nikamwambia mwalimu, ndio mchezo gani huu? Mimi sitaki kabisa. Wewe kama mzazi wangu na kuheshimu ujue. Mwalimu asikii. Akanitomasa madodo yangu taratibu taratibu kabisa. Mimi nikajitahidi kumsukuma atoke kwenye kifua changu. Mwalimu akanipitisha ulimi kwenye shingo yangu huku kaingiza vidole vyake tu masikioni mwangu. Nikawa nasikia msisimuko hatari yani.
Nikawa namwambia kwamba mwalimu, mimi sipendi kabisa mchezo huu, mimi nimekuja kusoma, sitaki kabisa mwalimu, sitaki mwalimu. Lakini mwalimu hasikii, ndio kwanza nasikia tu mkono wake kauleta kwenye kibompoli yangu huku akawa anakiminyaminya kwa juu juu hivi. Kwa sababu alikuwa hajanivua nguo bado. Sasa yani kidole chake kama kilikuwa kinaishika gia yangu hivi, akisaga huku akiwa ameleta mdomo wake kwenye dodo langu mimi hapa jamani. Nilishindwa kabisa kupiga kelele tena za sitaki sitaki, nikaacha kabisa kuzipiga. Nilikuwa nasikia raha. Mwalimu kumbe alipokuwa ameona kwamba nilikuwa nasikilizia, ndipo alipopekechua chupi yangu hapo kwa kidole, halafu akawa kama vile anasaga gia yangu moja kwa moja kwa kidole gumba. Huku juu akiwa anafungua shati akawa ananyonya sasa dodo langu hivi. Alikuwa anazungusha ulimi kwenye chuchu yangu jamani. Jamani, jamani, jamani. Nilisikia msisimko mkubwa kweli kweli. Nilichukua mto nikajifunika nao usoni. Kumbe mwalimu alikuwa haoni kinyaa bwana. Si akapeleka ulimi kwenye kibompoli yangu. Yaani kanitoa chupi, kanivua sketi, aliniweka ulimi juu ya gia yangu alafu akawa anaminyaminya tu hivi matoto yangu jamani. Nilijikuta tu natanua miguu yangu mwenyewe. Sasa ile nilikumbuka kwamba ile sauti ya yule msichana yule akiwa anaisifia mpini mtamu, yani nikazidi kabisa kusikia raha zaidi. Mwalimu anazungusha ulimi kwenye gia yangu. Alafu akawa anatoa mkono kwenye kukuna matuta yangu na kuminyaminya tu mashavu yangu tu ya chini huku. Ananigusagusa tu na ulimi kwenye gia yangu. Jamani, nilikuwa nasikia utamu tu huku nikiwa nimefumba macho na nimejifunika kwa uso. Ndipo mwalimu akawa ananivua sketi ya shule na shati la shule pia. Nikabaki kama nilivyozaliwa. Sikuwa nimefumbua macho hata kidogo, naona aibu kweli yani. Lakini nilikuwa msafi, sikuwa na nywele sehemu ya kibompoli yangu. Mwalimu alinitanua miguu akaleta mpini wake kwenye kibompoli yangu tu, akawa anaigusagusa tu gia yangu hivi kwa kutumia kichwa cha mpini. Huku akiwa ananitekenya tu mbavu kwa mkono wake mmoja. Na mkono mmoja ndio ambao alikuwa kashika mpini wake tu ananipa brush yani. Jamani, nilikuwa nasikia utamu, yani kibompoli changu kilikuwa kinavuta kwa ndani hivi na ndio kilikuwa kinawasha, kinatamani kabisa kipelekewe moto. Nashangaa kwamba mwenyewe namwambia kama mwalimu, naomba tu uniingize tu mpini ndani, kuna pwita pwita huko. Mwalimu akaniwekea miguu mabegani alafu akanikunja kidogo hivi, sasa anataka kukandamiza nao ndani. Tunasikia hodi hodi hodi. Mwalimu akanong'oneza kwamba ulishawahi kufanywa? Nikaitikia kwa kichwa kwamba hapana, yani nikatikisa tu kichwa kwamba hapana. Akajua kwamba kikandamiza hapo nitapiga kelele kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza na nje kulikuwa kuna mgeni. Akaniambia tulia, usitoke na wala hata usivae nguo zako, mimi naenda kumsikiliza mgeni. Nikamwambia sawa. Basi mwalimu akaenda kumsikiliza mgeni. Yule mgeni alikuwa ni mwalimu mwenzie. Sasa anamwambia kwamba da, aisee leo mwalimu Alex nimecheka sana, umejua ushamba si kitu kizuri. Yule binti aliyekuja kutokea Songwe sikapotea bwana, hajafika nyumbani kwao. Unaambiwa kwamba babake kaja shuleni. Macho yamemtoka na mtafute tu mwanae, anaona kabisa kwamba wenzie wote wameshatoka shuleni lakini mwanae hamuoni. Itakuwa tu anashangaa tu magari yule, au wewe unaonaje? Mwalimu Alex sasa akasema kwamba mzazi yupo sahihi kabisa kumtafuta mwanae, ila yule ni mkubwa kabisa, atakuwa tu amepata rafiki tu wa kike mwenzio kwa labda tukaenda kuchukua kitabu. Si unajua kabisa kwamba mambo ya watoto wa kike bwana. Mimi nilimuona na msichana mmoja hivi anaitwa Agata. Anasoma shule ile pale ya pili kutoka kwetu. Ile mwalimu akasema isi afadhali. Acha basi nimpigie nimwambie, maana kavurugwa akili sana yani. Anampenda sana mwanae inavyoonekana. Mwalimu Alex akasema kwamba hebu naomba niongee naye mimi. Basi baba akamepigiwa simu akaongea na mwalimu Alex. Baba akasema da, afadhali ese, yani moyo wangu umetulia sasa, maana mjini hapa kuna matukio mengi sana ya ajabu. Yule mwalimu akaondoka. Mwalimu Alex akaingia ndani, dhamira yake sasa ni kwamba anitoe bikira tu. Akawasha redio, akaweka wimbo wa Bia Tamu wa Mario. Sasa akaja kitandani akaniambia kwamba Mwashamba, nadhani kwamba umesikia baba yako anakutafuta, sasa utaondoka na kitabu kile pale, utamwambia kwamba umekipata kwa Agata, sawa? Nikamuitikia kwa kichwa kwamba mimi nilikuwa na aibu kweli, nipo tu kama nilivyozaliwa, nishazoea kukaa tu hivi hivi nikiwa niko chooni wakati naoga na sio na mwanaume. Asa mwalimu akachukua mafuta akanipaka kwenye kibompoli yangu bwana. Akaninyanyua miguu yangu kama mwanzo akaweka begani mwake. Jamani jamani. Nilisikia mpini ukiwa umegusa mlango wa kibompoli yangu, sasa anataka kunikandamiza nao ndani. Na mimi kibompoli kinavuta kweli kweli, kinataka mpini. Yaani ukisikia pele linawasha ndio mimi sasa pele langu lilikuwa linaniwasha hatari. Na mpini sasa ndo haunaga udugu jamani. Mwalimu alinipiga brush kidogo tu, yani nikawa nasikia utamu. Mwalimu ananipaka mate, yani akawa ananiletea mdomo wake tu kwenye mdomo wangu.
Mimi hata sijui kitu, nilifumba tu mdomo wangu, lakini aisee chini nimetanua hatari. Akaniambia kwamba hebu fungua mdomo wako kidogo. Mimi bwana nikafumba mdomo kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba nimekaa tayari kabisa kwa kupokea maumivu ya kutolewa bikira. Sasa nikatanua mdomo na huku brush ndo alikuwa kaongeza speed jamani. Nasikia tu utamu umeongezeka mara mbili ya mwanzo. Mwalimu akaingiza ulimi kwenye mdomo wangu, mimi hata sijui napokeaje yani. Nasikia utamu tu. Anazungusha ulimi kwenye kinywa changu mimi. Jamani nikawa na mshawasha haswa. Na mpini ndo ukazama sasa ndani ya kibompoli yangu jamani, nilisikia maumivu makali ya kutolewa usichana wangu. Nililuka lakini ndo hivyo, mpini ukazama ndani wote yani. Nilichafua shuka kwa damu ya bikira. Mwalimu ananiambia kwamba asante sana Ise Mwashamba, hakika wewe ni mtamu na kupenda sana. Na leo tumetoa bikira tu, ila kesho ndo nitakuja kukupa raha ya tendo, sawa? Mimi naitika kwa kichwa tu kama vile tayari yani siku yangu ya pili kabisa shule na bikira sina hata nishatolewa jamani. Akanipeleka bafuni kuoga, akaniogesha jamani, mimi nilikuwa nafanywa kama mtoto. Mwalimu kaenda tu na stuli chooni pale, sikujua ilikuwa na kazi gani bafuni. Basi nilijua pale alipokuwa ameikalia akanyosha miguu. Akaniambia mimi nikae kwenye miguu yake, yani kama mtoto anamtenga asubuhi ajisaidie. Malezi ya wazazi wetu wa zamani sio wa sasa hivi tu, mtoto anawekwa kwenye kiti tu kama choo hivi. Jamani nilicheka mwenyewe, mimi nimegeuka mtoto kabisa, nimekaa tu kwenye miguu ya mwalimu. Alafu ananiogesha tu, ananipaka sabuni kichwani, ananiambia kwamba hebu fumba macho, sabuni sikaingia machoni. Jamani nilitamani nicheke, yani ananifanya kama mtoto kabisa. Sasa kwenye kubana tu kicheko, si ndio pale bwana nikajamba. Sio ule wa yani ule uliosikika kwa mlio kabisa. Mwalimu akaniambia kwamba pole Mwashamba, haujaumia ulivyojamba. Jamani mwalimu alinifanya nicheke kwa nguvu, sijai kabisa kumuona mtu kajamba alafu anapewa pole jamani. Mimi nilikuwa nafanyiwa vitu vigeni kabisa kwenye ukubwa huu mimi. Japo si mkubwa sana, nilipo kidato cha pili, sio tu kuweza kuogeshwa kama hivi jamani. Nilipomaliza kuoga akanifunga shuka kama mwali hivi, yani vile wa kiume, yani mtoto akiwa ametoka jando. Zamani tulikuwa tuone mtoto wa kiume akitoka jandoni anakuaje, siku hizi tunaona kabisa kwa sababu wanatailiwa hospitali baadhi yao tuna ndio hapo sasa unakutana nao vyote mtaani huko, matusi hawajafundwa kujua thamani ya kibompoli ni nini. Wao wengine wanatailiwa wakizaliwa tu, akikuwa anahisi kwamba ndivyo alivyozaliwa. Kwenye kutahiliwa kila mtu ana imani yake. Mwingine anasema subiria kuekue, irefuke refuke kidogo. Mwingine anasema kwamba ikikuwa itamuuma sana, anamtahili akiwa bado mdogo vile vile. Na sindano ya ganzi huyo hospitali ndo anaitwa mvulana, alafu wa polini anaitwa mwanaume. Na ndio kuna usemi unaosema kwamba usiite wavulana kwenye shughuli ya wanaume, sawa? Basi alinipeleka chumbani akanivalisha. Aliponichekesha alipokuwa ananivalisha chupi, akawa ananiambia kwamba nimshike kichwani hivi nisije nikadondoka. Akawa ananivalisha mguu moja moja hadi namshika kichwani na tanua mguu wa kulia alafu wa kushoto. Jamani, ilikuwa raha. Kumbe bwana, michezo ya kitoto mkifanya ukubwani ndo mahaba yenyewe hayo. Tulipinga kishikio po na sio kidalipo. Wale watoto wa zamani wanajua kabisa kishikio po ni nini. Yaani ukimwahi mwenzio kishikio basi unampa sikio lako na kutandika wingi unaotokana na leo kwamba ni juma ngapi. Basi tulipomaliza kupinga akaniwahi kishikio. Mimi si nilikuwa nashangaa tu, haya mambo sijawahi kabisa kufanyiwa. Basi ilikuwa ni siku ya Jumanne bwana. Akanipiga sikio langu tu, akanitandika mara 4 kwenye sikio langu. Akanipa shilingi 5,000 akaniambia kwamba nisimuoneshe mtu yote ule. Nitakuwa natumia tu mwenyewe. Alafu vile pia nisimwambie mtu haya mambo ni siri yetu tu. Nikamwambia sawa. Akanipa kitabu nikaenda zangu nyumbani. Nafika nyumbani namkuta babangu hajakula chakula nisubiri mwanae. Nikamwonea huruma sana babangu, kakaa tu na njaa muda mrefu kwa kuningojea tu mimi. Basi tulikula vizuri tu. Baba akaniambia kwamba nimekutafuta sana mwanangu, ila nimefurahi mwanangu kwamba unajua kuongea na watu vizuri. Una siku ya pili tu shuleni umepata rafiki na amekupa kabisa kitabu ujisomee nyumbani. Huyo rafiki mzuri sana. Sasa mwanangu, ile jiji acha nikwambie tu tofauti kabisa na kule Sungwi. Sungwi bado hekima ipo kidogo, lakini jiji hili lina watu tofauti tofauti mwanangu. Kuna watu wanapenda sana kufuata wanafunzi lika lenu hivi. Nasikia aibu sana kukuambia maneno haya, angeliweza kukuambia mama yako, lakini ndio hivyo tena, mama yako shetani kashampenda zaidi.
Nikamuuliza baba, unamaanisha nini baba ukusema kwamba mama yangu shetani kampenda zaidi? Na mimi nishazoea usemi unaosema kwamba Mungu kampenda zaidi, yani mtu akiwa amekufa. Baba akasema hivi, namaanisha hivi mwanangu, japo utanisamee tu kwa kuweza kukufunulia, ila hili swala ni kwamba ni kubwa kuliko umri wako. Ukimwona mtu anakataa 300,000 aolewe, anakubali shilingi 3,000 aziniwe, huyo hapo shetani anakuwa kampenda zaidi. Sawa sana mama yako. Amekataa mume, anakaa na bwana. Yaani kaikataa ndoa, kaikubali zinaa. Usemi mfupi ndio shetani kampenda zaidi. Sasa nakwambia mwanangu, kuwa makini sana na marafiki shuleni huko. Ukiona kwamba rafiki huyu hapa tabia yake ni ya kupenda wanaume, achana naye kabisa. Achana naye kuwa rafiki yako. Wewe umefuata shule na si wanaume, sawa mwanangu? Sisimizi mjinga ndo ambaye anaona kichwa cha binadamu dunia. Baba sikumuelewa alikuwa anamaanisha nini. Usemi wake kwamba sisimizi mjinga ndo anaona kichwa cha binadamu dunia, ina maana kwamba anapokuwa kapanda kwenye kichwa ndo anaona kabisa kwamba yupo duniani au? Sijapata jibu hapo, baba akawa ameondoka. Mimi nilifanya kazi za hapa na pale tu, nikalala. Kesho yake tu nikawa nimeenda shule. Siku hiyo bwana nilikuwa na raha sana, yani sijui hata furaha ilikuwa imetokea wapi. Asa mapumziko nikaenda kwenye lile kundi la wale wasichana na shangaa wanasema kwamba ise mwenzako jana katolewa bikira bila hata kuandaliwa, kaumia tu mpaka mamake mwenyewe kamshtukia tu na wamempeleka polisi, kamtaja aliyemtoa bikira na amekamatwa. Asa mimi namuona mwalimu Alex kama vile anaondoka hivyo getini, nikaanza kumkimbilia. Yaani kile kitendo cha mimi tu kutoka pale, polisi walikuja kuwakamata lile kundi lote. Mimi namwambia mwalimu kwamba unaenda wapi sasa? Mwalimu akaniambia kwamba ise Mwashamba, usiwe unanikimbilia tu hivyo. Hapa shuleni tufanye kama vile hatujuani. Haya, nenda nje kule kaninunulie soda hapa alafu nilete ofisini. Natoka nje naenda kununua soda, namuona mwalimu mkuu yupo na wale wasichana sasa. Nashangaa, wale wasichana wanaonyesha mimi kidole. Mwalimu mkuu akasema kwamba ninyi wapuuzi, yule ni mgeni hapa shuleni. Mnataka mseme kwamba nani aliyewafundisha ninyi tabia mbaya kama hamsemi mtaenda kusema polisi. Mwenzenu kasema ninyi ndio ambao mliokuwa mnamwambia kwamba mwanaume sio mbaya, mabaya ni maji maji yake tu. Sasa nataka nijue aliyesema maneno hayo kayatoa wapi. Basi wao bwana wakaenda polisi. Mimi naenda zangu ofisini, namkuta mwalimu Alex kanipa funguo nitangulie nyumbani kwake tu nikiwa nimetoka shuleni. Basi kweli bwana nikafanya hivyo. Nikatangulia kwa mwalimu na nilikuwa na hamu kweli kweli ya mpini. Nilifika nikawasha redio nasikiliza tu, nikavua nguo zangu zote nikabaki kama nilivyozaliwa. Mwalimu mkuu sasa akawa anatoka polisi akiwa anasikitika tu kwa tabia waliokuwa wanafanya wanafunzi wake wa shuleni. Sasa akawa anapita karibu kabisa na kwa mwalimu Alex, anasikia redio, akajua mwalimu Alex yupo bwana ndani. Si akawa anakuja. Mwalimu mkuu ni mwanamke anaitwa Madam Zakia. Sasa akawa anagonga mlango, mimi nikajua kabisa mwalimu Alex. Nilichukua shuka bwana, nikalikunja kama kanga hivi, nikavaa kiunoni tu, alafu juu maziwa yakawa yamesimama, tunaenda kufungua mlango sasa. Jamani, sijui kama mwalimu mkuu ndio alikuwa anagonga, mimi nafungua mlango nikiwa niko tumbo wazi kabisa kwenye chumba cha mwalimu Alex jamani. Natia funguo kwenye kitasa sasa, nikiwa na nyonga funguo hivi nafungua mlango. Nisha nyonga funguo kabisa. Namaanisha kwamba nilikuwa nafungua kwenye kitasa. Sasa ile navuta mlango mwalimu Alex aingie ndani, kumbe I say si mwalimu Alex, alikuwa ni mwalimu mkuu. Ndo navuta mlango sasa. Kabla hata hujafunguka nikasikia kelele za mwalimu Alex anamuita mwalimu mkuu. Madam, nipo huku. Mimi nikashtuka nikafunga mlango faster faster. Moyo unanienda mbio kweli kweli, nasema dai se mwalimu angeniona nipo hivi tumbo wazi kabisa, sijui hata ingekuwaje. Ningemharibia kazi mwalimu Alex na mimi ningefukuzwa shule kabisa. Sasa upande wa mwalimu mkuu akamfuata alipo mwalimu Alex akamwambia kwa mimi naona kundi la kijinga hapa shuleni, hebu tulisimamisha kabisa shule hapa. Mwalimu Alex akamuuliza kwani imekuwaje tu huko polisi na wale wanafunzi? Mwalimu mkuu akasema kwamba wale watoto ni watukutu sana. Yaani wamepigwa lakini hawakuweza kabisa kusema hiyo tabia wameitoa wapi. Na hiyo kauli ya mpini sio mbaya, mbaya majimaji yake tu wameitoa wapi? Mwalimu Alex akasema kwamba ise, unajua sasa hivi kwamba utandawazi umekuwa ni mkubwa sana. Hata sanaa za maigizo zimekuwa ni sehemu za kuongea maneno ya ajabu ajabu tu. Unaona sasa hata baadhi ya watunzi tu wanaandika simulizi ambazo inaonyesha kabisa kwamba elimu si mali zaidi tu ya kipaji. Yaani wanaamini kabisa kwenye kipaji. Wewe niambie tu kwamba filamu gani ambayo inakemea kweli kweli swala la watoto wasicheze simu kubwa wakati wanasoma. Mtoto wa kike anajua password ya mama yake kwenye simu, alafu wewe unategemea kwamba huyo mtoto anacheza tu game kwenye hiyo simu?
Kumbe ndo anakuwa anapata maneno ya ajabu ajabu tu kupitia simu hiyo hiyo, na ndo inakuwa inamfundisha ngono simu hiyo hiyo. Alafu baadaye unasema kwamba watoto hawasikii, kumbe chanzo ni wazazi wao tu ndo hawasikii. Sasa mwalimu wewe, hebu nenda afu kesho tutaongea tu kwa mapana. Mwalimu mkuu anaona kabisa kwamba alikuwa anaongea na mtu mwenye hekima sana, kumbe kanifungia mwanafunzi ndani huku akiwa anataka anipe muogo wa jang'ombe. Mwalimu alikuja akaniambia kwamba Mwashamba, muda si rafiki, naomba tu unipe kidogo alafu uende nyumbani. Na mimi kwa sababu nilikuwa nataka kujua radha yake ya mpini bwana, nikamwambia kwamba nikaeje sasa ili niwe nimekupa kidogo. Mwalimu hakunichelewesha, akaninamisha tu, akanipaka mafuta kwenye kipompoli pale, akanipelekea moto kama wanavyosema vijana wa mjini. Yaani nilisikia sasa nikiwa nimemwagiwa ndani kabisa mbegu za kiume. Akaniambia vaa nenda nyumbani. Mimi nikarudi nyumbani nikakuta baba kashaniwekea chakula, yeye kaenda zake kazini kwake, mimi nikala vizuri kabisa afu nikaenda kulala. Sasa upande wa mama yule Bisho akaanza kumdanganya kwamba yeye ndo anayewatungia nyimbo wasanii wakubwa wakubwa hapa mjini. Mama akaanza kuuliza, Diamond ulishawahi kumtungia nyimbo? Ile Bisho akasema, nimemtungia nyingi sana. Sasa mama anamuuliza sasa, kwa nini wewe usiimbe? Bisho akajibu, muziki unataka pesa, yani mimi hapa ningepata milioni 6 tu hapa nakwambia kabisa kwamba ukweli Diamond na Kiba wote wale watasubiri kwangu. Mama akamuuliza, kwa hiyo tunafanyaje uwe maarufu sana mpenzi wangu? Bisho akasema, sikia nikwambie mai, yani tusukume mjengo hapa alafu mimi nikatoe nyimbo mbili tu, tunajenga bonge la mjengo mjini. Mama bwana hakutaka kufikiria wala hata kujiuliza mara mbili mbili, akasukuma mjengo wake tu ambao alikuwa amekarabatiwa na babangu tu mpaka nyumba ikaonekana kwamba nyumba. Sasa jamani, waliuza milioni 7. Sasa wanakuja mjini, mama kavaa tenge tu na tight na blouse, hakutaka begi la nguo wala nini. Aligawa nguo zake zote, anakuja mjini kununua nguo mpya. Anataka kuwa maarufu muda si mrefu bwana wake Bisho. Sasa mama pesa yote kampa yule bwana wake ambaye ndio Bisho mwenyewe. Sasa magari ya Sungwi bwana hayafiki kituo kikuu pale Mbezi, zamani kilikuwa kipo Ubungo pale. Magari yale stendi yake kubwa ni Buguruni kule. Sasa mama na bwana wake wamepanda basi ambalo wakawa wamefikia kule Buguruni. Hapo ndipo mama kaachwa anashangaa tu, daraja juu anapita watu chini, magari yanapita. Bisho akamwambia nisubiri hapa hapa, niingie kwanza chooni. Mama alimpenda sana yule Bisho sana. Sasa jamani, mama akashtuka kwamba ameachwa kwenye matatu baada ya lisaa kupita. Mama akaanza kama kavurugu akili tu, moja haikai mbili haikai. Sasa tenge likamdondoka, hajui kama kachanganyikiwa sana. Sasa pale usiku ndo sehemu ya mauzo ya mwili, yani ukahaba pale. Sasa mama kubaki na tight ya kuna mtu limstoa hilo swala. Sasa wanunuaji wakazani kwamba anajiuza, ndo mmoja wao akawa amemshika mama tuta lake hapa la kushoto. Mama hajui kabisa kwa nini kashikwa tuta. Sasa akawa jiangalia, ndo akashtuka kwamba ise kumbe tenge hana, alafu wauni walishapita nalo kitambo sana. Mama akauliza, tenge langu liko wapi jamani? Ndio muni mmoja akamshika mama kibompoli na kumwambia kwamba aise, kibompoli hichi hapa unaweza kabisa kununua tenge jipya kabisa, alafu limevimba mtoto, una mashavu ya kwenye kibompoli. Mama anamfokea muuni, wewe unikome kabisa, kwa nini unanigusa gusa tu pasipo ruhusa yangu? Sasa mama ndo alijua kwa nini wahuni wanaitwa sio watu. Yule muuni bwana alimpa mama dole moja hilo kwenye kibompoli, alafu akamwambia kwamba wewe wakuja nini? Mimi najua mishavu, kumbe una misitu huko kwenye kibompoli. Mama akapanda hasira akamtandika kofi yule muuni mmoja. Jamani, kilichomkuta pale stendi hawezi kusahau kabisa mama. Walimchambisha vidole wahuni na kuambia. Na watu wenye hekima zao walishindwa kabisa kumsaidia, walijua kwamba ni changudoa tu. Yaani da, sijui hata atapataje msaada. Sasa ikawa ni bahati tu yake nzuri, baba alikuwa anarudi kutoka kazini, anamwona mama akiwa anafanyia kituo cha uzalishaji pale. Na amekosa msaada. Baba alikuwa na rafiki zake tu. Baba akamwambia kwamba rafiki yake huyo kwamba huyo hapa ndo mama wa Mwashamba jamani, hebu tumsaidieni jamani. Sasa mama anashangaa tu kwamba anasaidiwa na baba na ndo alikuwa anamuokoa kwenye msitu wa uhuni, lakini madole kapata ya kutosha tayari. Baba alivua shati lake na kumpa mama, akamuuliza kwamba mama Mwashamba, nini ambacho kimekukuta na kwa nini uko tu kwenye hali kama hii? Mama alilia kama mtoto mdogo, anasema kwamba ise ameibiwa milioni 7. Baba akamuuliza kwamba umekabwa na hawa vijana au? Mama akasema hapana, sio hawa vijana, yule tu bwana ambaye alionifanya kwamba aitenganishe ndoa yetu ndo huyo ambaye ameniibia mimi. Baba akasema kijana, mbona sielewi? Yaani aliyetenganisha ndoa yetu unanionyesha njia panda hapo mimi. Nachojua kwamba wewe ndio ambaye ulikatisha ndoa yetu, sasa Huyo kijana katokea wapi? Yaani baba anajifanya kama vile siku ile alikuwa hajamuona yule bisho, kumbe alimuona sana. Sasa alikuwa anamchimba tu, kikubwa zaidi ni kwamba ili mama tu afunguke. Mama akasema, baba Mwashamba, naomba tu ujue kama mimi ni mjinga sana na nimekubali kabisa usemi wa Swahili unaosema mkataa pema baba hapa namuita. Baba akasema hapana. Mimi najua kabisa kwamba kuna andiko linasema hivi, mwanamke mjinga atavunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Ila hayo mambo ya usemi tu wa Kiswahili kama mimi eti sikubaliana nayo kabisa, niambie tu kwamba unamaanisha nini labda. Mama akafunguka akasema kwamba mimi yote hayo yangu, mimi ni mwanamke mjinga, mimi ni mkata pema, mimi ni zumbukuku tu, ulimwengu upo huko. Sasa nimeonyeshwa kwamba ulimwengu mimi nimekaa tu bisho mmoja hapa kaniongopea kwamba niuze nyumba yani aje mjini. Akamwelezea yote baba. Sasa baba akamwambia kwamba aende tu Buguruni polisi akashtaki, na ndo watampa msaada mzuri wa kisheria na kumrudisha kijijini. Yeye baba bwana akamnunulia tu sketi za nitungulie pale, akamsitili akampeleka polisi Buguruni akashtaki mkasa wote. Baba alimwacha mikononi msalama kabisa, akawa anarudi nyumbani. Sasa marafiki zake kama hivyo wanamwambia baba kwamba wewe haujamisi tu show, sasa si ungeweza kumchukua tu naye nyumbani hapo ukapige mzigo tu umliwaze bwana. Baba akasema ese, yani jamii yenyewe itaniona kwamba mimi ni mjinga sana kiwango cha juu sana. Unyama alionifanyia huyu mwanamke leo tena rudia naye, hata wewe mwenyewe ungeniona kwamba mimi sina akili na sina tofauti kabisa na kichaa mwenye kwenye ulimwengu. Rafiki akamwambia kwamba poa, hebu tuachane nayo, tujadili tu hapa yale tuliyokuwa tumetoka nayo kule kabla hatujaonana na hichi hapa kisanga. Basi wakaendelea kujadili mambo yao kimpango wao. Upande wa mama bwana anajiuliza kwamba anaenda kukaa wapi, nyumba kauza, anaenda kuvaa nini na nguo kashagawa. Yani alishika kichwa, kilikuwa kinamuuma sana. Sasa kweli bwana alikuwa amepewa msaada wa nauli arudi kijijini Sungwi. Aliposema ukweli ndo akawa amewapa nafasi wale wanaume waliokuwa wamepata jando pale hospitali. Na waita hivyo kwa sababu tu wao kazi yao ni kuchanganya tu wingi kwenye moja, yani akifanya ujinga mwanamke mmoja wao wanasema kwamba wanawake badala tu kusema kwamba mwanamke. Anasawa anaposema wanawake tu hawana akili, yani hajui kabisa kama mama yake yupo humo tu kwenye wingi anaokuwa anausema. Yani walitutukana sana wanawake wakasema kwamba ise yote mabaya tu, wengine wanasema kwamba ladhi ya mume, kila mmoja alikuwa anasema lake tu. Wengine ndo walisema kabisa kwamba wanawake ndo wakome kabisa kuchukua waume ovyo ovyo tu, wanatuacha sisi wa kijijini wenzao tu, wanataka tu wavahedeni. Sasa hivi wezi wana sura tu nzuri kabisa, wanadhani kabisa kama eti ni zamani mwizi eti mpaka we na sura mbaya. Yaani mama alikuwa ndo habari ya kijijini sasa. Yaani yeye ndo alikuwa ni shamba darasa. Wakawa wamemsaidia kwamba alale kwa mjumbe tu, alime vibarua, ajiwekeze ili aanze maisha yake upya. Mama akaanza kuishi maisha ya kuomba vibarua kwa watu. Upande wangu mimi bwana, siku hiyo nilikuwa naenda zangu shule na kuta tu kuna semina hivi, wanafunzi tujitambue. Semina hiyo bwana ni taasisi isiyo ya kiserikali, ilikuwa inatupa darasa sisi wanafunzi wa kike. Yule mtu wa semina alikuwa ni mwanamke, alianza kusema kwamba wasichana, hebu someni sana. Kuna wenzenu leo wapo kwenye maisha ya majuto, wanatamani sana kwamba wawe na umri kama wenu wasome, lakini umri haurudi nyuma na wakati usiuchezee hata kidogo. Usa nyinyi wasichana wadogo wadogo tunawaambia kabisa ukweli, ninyi mna vita kubwa sana na wanaume. Usione mwanaume tu kutongoza unachekacheka tu, ujue kabisa kwamba anataka tu kuweza kukuharibia masomo yako. Samahani nitatumia kauli mbaya, lakini nataka tu ujumbe uweze kufika kwa ninyi wasichana. Kama kuna mtu kwao anafuga mbwa, na losema yeye ndo atajua kabisa kwamba tabia za mbwa dume. Ukiwa na mbwa jike mmoja, wewe asubuhi tu ukiamka utakuta mbwa dume wapo hata wanne hivi uwanjani kwako. Ila yule mbwa jike akipata mimba tu, wale mbwa dume hawaoni tena, wanaenda kwa mbwa jike mwingine asiyekuwa na mimba. Sasa kama utajua kwamba ndio tabia za mbwa dume hizo, ndio tabia halisi za wanaume, baadhi yao tu watakutafuta wengi, ila ukinasa mimba wote hutoweka kabisa, wanakuacha na mimba yako tu. Chunga sana mapenzi ukiwa uko shuleni. Wanafunzi wengi wanapiga sindano za kuzuia mimba, wanasahau kabisa kwamba kuna ukimwi. Wanafunzi wengi wanapewa ukimwi tu bichi na wale tu ambao wanajiita bichi boy. Baadhi yao sio waaminifu kabisa, wanakupeleka kwenye maji mengi, na pia ukifika tu kule wanakuambia kabisa kwamba uchague moja, akuache au utanue miguu kufanya akafanye yake. Wanawake wengi hufanywa kule bichi kwa staili hiyo. Sio kwamba bichi boy wote eti, ila ni baadhi yao tu ndo ambao wafanyia hivyo mabinti.
Ninyi mnaokwenda kuogelea alafu ukitoka kwenye maji inakuwa ni siri yake tu, na ndio maana kitendo hichi hapa akichukulia sheria kali kwa sababu tu watendewa wanakaa kimya kabisa. Naambia kwamba ninyi wanafunzi sikukuu zinakuja hapa, kuna Pasaka, kuna sikukuu ya Idi. Kuweni makini sana mnapokuwa mko bichi, kuweni makini. Na mtaani kwenu huko ukipenda elimu haitakuacha njiani, sawa? Elimu kwanza, mengine yatakuja tu baadaye sana. Tukimaliza elimu yetu, sawa? Wanafunzi wote wa kike waliitikia sawa. Ila mimi moyoni nikawa namwangalia tu anayesema kwamba wanaume wapo kama mbwa dume, sijui nini ambacho nikakumbuka staili ya mwisho kabisa ambayo nilikuwa nimepigwa na mwalimu Alex. Niliinama na naamini kabisa kwamba wanawake wengi staili ile tunafanya sasa pale ukiinama, yani nani anakuwa yupo tu kama mbwa, kama sio sisi wenyewe. Alafu nilimuona kabisa kwamba anapoteza muda tu yeye mwenyewe pale anasema kwamba wanaume wabaya ndo walishamaliza maziwa, yanaonekana kabisa yashalala pale. Sasa ayasimami mpaka tu apige jeki. Hala. Basi bwana, tukaenda darasani. Tulipomaliza tu mimi nduki, yani nilikimbilia kwa mwalimu Alex akanipe mikono mimi. Kweli bwana, nikafika kwake na mkuta akiwa yupo tu kumbini kwake amevaa boxer tu. Nilienda nikamkalia, nilishazoea, naona kabisa kwamba haumii. Sasa nikaanza ugomvi, nia yangu ni kwamba nichapwe silaha rungu. Nikatoa mpini wa mwalimu halafu nikaubusu hivi. Sasa nilipobusu tu mwalimu akaniambia kwamba hebu tanua mdomo kidogo hapo. Nilipotanua tu bwana akaniingiza mdomoni alafu akaanza kuminyaminya tu matuta yangu hivi. Naanza kusikia tu kama kusisimka hivi. Nikamwambia mwalimu, mimi navua nguo nipe utamu. Mwalimu akasema haina shida, na mimi leo nataka kabisa nikupe utamu haswa, yani vua faster faster. Hata sikutaka kulemba. Nikavua nguo zote, mwalimu akanibeba kama nilivyozaliwa. Akanitupa kitandani kwake tu. Mwalimu hakutaka hata kuchelewa, akanipelekea ulimi kwenye gia yangu. Yaani nimelala chali hivi, Nimetanua miguu leo, sikuwa na aibu kama vile siku ya kwanza. Nikawa tu nimeshika kichwa chake tu kwa juu hivi, sio cha chini yani. Nikawa namkandamiza kwenye kibompoli changu pale. Mwalimu anaweza kutoa utamu aisee mubashara, yani aliweka dole ndani ya kibompoli changu alafu akawa anazungusha kwa ndani huku akiwa anasugua gia yangu. Jamani, kwa mara ya kwanza nilikuwa nakata kiuno mwenyewe, yani wala mwalimu hata hakuniambia kwamba kata kiuno. Jamani, nilikatikia kidole ni mimi nikanasikia raha tu. Mwalimu akanachezea gia yangu kwa madoido, yani kupitia ulimi wake. Jamani, nilisema mwalimu kwamba naomba unifanye kibopoli changu kinapita pita ndani. Sasa mwalimu alitoa ulimi wake kwenye gia akauleta kwenye unyayo, alafu kidole gumba pale akarudisha kwenye gia. Sasa jamani, ulimi wa unyonyaji ulikuwa unatekenya mixer kusuguliwa gia hivi. Nikakumbuka kwamba siku ile mwanamke alikuwa anapiga tu kelele kule kijijini, anasema kwamba kweli aisee, kwa utamu lazima tu mtu upige kelele jamani. Nikatoa tu miguno mwenyewe, kumbe bwana mapenzi ni kama kula. Ni kama kula tu. Ukizaliwa si hakuna anayekufundisha kuvuta ziwa wewe. Na ndio mapenzi jinsi yalivyo jamani. Hakuna atakaye kufundisha miguno, mwenyewe tu utamu ukizidi utaitoa tu. Mwalimu akanichezea gia mpaka kibompoli changu kikawa kimeloa tu ute ute, yani jamani. Ndio hata sijui kwamba nilikuwa nafika keleleni hata sielewi. Nikasikia utamu unazidi kiwango jamani. Alipozamisha tu kidole kwenye kibompoli yangu akakizungusha kwa ndani ya kibompoli kwa spidi sana. Na unyayo alikuwa ananilampa kwa spidi vile vile. Na mimi bwana ndipo nikawa nikapiga uno kwa spidi sana, yani nilikuwa na katikia kidole tu na mimi kama vile nilikuwa sina akili nzuri. Huko nikiwa naweseka tu tamu tamu jamani, raha mwalimu usifanye mtu yeyote yule zaidi yangu mimi. Yaani nalopoka tu maneno hata hayaendani kabisa na ulimi wangu mwenyewe. Nikasema kwamba ise kweli mapenzi matamu. Anasema mapenzi mabaya hajakutana na maandalizi ya mpenzi huyo bwana. Sasa mwalimu akaja kunipiga kitelelo tu kwenye kibompoli yangu tu hivi. Wale wasiojua maana ya kitelelo sasa nawafanulia hapa sasa. Yaani amechukua mpini wake amekuja kunipiga blush hivi kwenye kibompoli yangu. Anaanzia kwenye gia mpaka kwenye mashavu hivi ya kibompoli na sio ya juu mpaka karibia kabisa na bulawayo kule. Anarudisha mpini tena juu hivi kwenye gia. Sasa jamani, kitelelo tamu na kitelelo kumbe mwanaume ashike mpini kwa mkono wa kushoto, yule anayetumia mkono wa kulia. Kwa sababu unatakiwa uwe ni spidi ya kupiga blush, yani kibompoli kimeloa alafu ukikaushe tu ute ute tu na ukitoe tena ute ute mwingine. Alafu mkono wa kushoto akawa ameleta kwenye dodo langu hivi la kulia, alafu akawa anazungusha tu ncha ya kidole chake kwenye chuchu zangu mimi. Jamani jamani jamani.
Vuta picha hapo, wewe ndo mwanamke mwenzangu, alafu nilikuwa napata raha kiwango gani hapo? Jamani tamu. Yaani katika kiuno aisee, mimi kama vile sina akili nzuri yani. Nilikunja miguu yangu tu mwenyewe nikawa nimeweka kifuani kwangu. Alafu mikono yangu nikamtanulia matuta yangu mimi. Sasa mwalimu akaongeza safari ya mpini, yani akawa anashusha tu mpaka kwenye bula yangu kule, anapanda mpaka kwenye gia yangu huko juu. Jamani bula ilikuwa inapitiwa pitiwa na mpini nje tu, ikawa inanitekenya tu, mimi nilikuwa napata tu kamtekenyo fulani hivi cha ajabu. Sauti yangu ya mguno ikaanza tu kuwa kubwa, inazidi sauti ya redio. Mwalimu akanipa dole gumba tu la mkono ambalo lilikuwa linachezea dodo langu mimi. Sasa hapo nikaanza kunyonya kidole gumba tu nikiwa nagumia tu utamu, sauti nimepunguza tu mwenyewe. Mwalimu alishusha sauti yangu kwa ubunifu wa mapenzi. Yaani hakuna anayeongea hapo, ni vitendo tu. Mwalimu akashusha sasa mpini kwenye burawa yangu tu, akawa anasugua sugua tu pale pale kwa nje tu, yani haileti tena huko juu kwenye gia. Halafu akatoa dole gumba mdomoni, akawa kaniweka kidole kwenye kibompoli yangu tu pale saka, kama vile anazungusha kidole tu kwenye kwa spidi kweli kweli kwenye kibompoli. Na huku anazungusha mpini kwa spidi nje ya bulawayo. Utamu na usikie sijui tu kunatokea wapi. Je, ni nyuma kwenye bulawayo au ni mbele kwenye kibompoli? Mimi nikawa tu nataka nakata kiuno tu, nimefumba macho ndo utamu unazidi kabisa kupanda. I say. Nikagundua kumbe bwana ukifumba macho sawa kabisa na kuongeza sukari kwenye chai. Basi nilifumba macho nasikia tu raha jamani ya utamu, anazungusha tu mwalimu, mimi kibompoli changu kimetema tu uteute ovyo ovyo huko. Yaani jamani nimetanuliwa tu matuta yangu tu na bulayo anaipata vizuri kabisa kuichola tu na mpini, yani anazungusha tu mpini nje ya bulayo jamani, mimi nikawa naweseka tu tena tamu tamu. Yaani nawaza yule alikuwa anasema kwamba elimu kwanza mapenzi baadaye, naona kama vile hana akili. Nikasema ise wale ndio wanakulaga tu ugali na mchuzi nyama baadaye. Pumbavu kabisa. Hapa vyote mimi nikawa nafanya shule nasoma na kufanywa nafanywa. Nikakumbuka maneno ya yule mwanafunzi, mapenzi hufanywi kichwani bwana, kibompoli na kichwa viko mbali mbali kabisa. Na sijui kama eti vinajuana, havikutani hata siku moja hivi. Akili ipo kichwani na sio kwenye kibompoli. Najipa mawazo tu ya kujiona kwamba nipo sahihi kabisa kwenye tendo na nazidi kukata uno mimi. Sasa mwalimu akaniambia kwamba ni kuingiza maidia. Jamani, nikasikia tu raha kuitwa maidia, alafu mpini upo kwenye bulawayo, alafu anasugua tu nje ya bulawayo na kidole kipo kwenye kibompoli, anazungusha, alafu mwalimu ananiuliza kwamba ni kuingize maidia, anataka kuingiza wapi sasa huyu naye? Nikajifanya kama vile sijasikia, naendelea tu kukatikia tu kiuno. Mwalimu akanipaka mate kwenye bulawayo, akaendelea tu kusugua sugua tu, kulikuwa kumekauka kidogo hivi utelezi, maana mwanzo alikuwa anatumia tu utelezi kutoka kwenye kibompoli, sasa anatumia tu utelezi kutoka kwenye mate yake. Kwanza mate yenyewe bwana yalinisisimua tu kwa sababu yalikuwa ni ya moto moto hivi, nilisikia kwenye burawa yangu tu hivi kuna joto kidogo hivi. Sasa alipokuwa anaendelea kusugua akawa anazidi kunipagawisha yani. Akaniuliza tena swali lile, my dear, ni kuingiza? Jamani, mimi nikasema sawa dia, wewe tu niingize tu, nipo tayari kabisa dia, tamu, naomba tu uniingize, uniingize huo. I say, nasikia sasa mpini unaingia mdogo mdogo kwenye nanili, kwenye kibompoli. Yani alitoa kidole chake tu kwenye kibompoli, akawa ameweka mpini dole akalipeleka kwenye bulawayo yangu kule, akaanza kuchezea chezea sasa bulawayo kwa kidole, yani kwa nje tu, kwa kiwa anapampu mdogo mdogo. Baada ya dakika kama mbili hivi speed ikawa inaongezeka tu mdogo mdogo. Yani speed inaongezeka kwenye udo na nje ndani, I say, kwenye mzunguko wa kidole kwenye bulawayo kote speed yani. Alafu akawa ananipa ulimi na mimi nikawa nampa ulimi, jamani tamu. Sasa nasikia raha kuweza kunyanduana tu, alitoa ulimi kwenye mdomo akaingiza kwenye tundu la pua, jamani, jamani, jamani. Ulimi ukiwa kwenye pua unachetua akili, nikachetuka mimi. Nikawa nakata uno haswa, yani na ukatikia mpini. Sasa jamani, nikanyanyuka maana alikuwa amenilalia kifuani, sasa akawa ananinyandua kwa staili ile ile ya kifo cha mende. Alichobadilisha ni mkono tu, alitoa kwenye bulawayo akaleta kwenye gia. Sasa mpini akawa ananisugua sana kibompori, alafu gia ikawa inasugua kidole gumba. Jamani, jamani, jamani. Mchezo mtamu. Yani muunganiko wake tu hapa ulizidi sana mpaka nikawa natetemeka tu kwa utamu, kumbe ndo nilikuwa nafika kileleni na alikuwa anafika kileleni. Hakuchomoa mpini, akawa na unganisha mpini mumo kwa mumo tu, yani nilikuwa nasikia raha tu yani.
Alitoa mkono kwenye gia akapeleka unyayoni, akawa ana nikuna tu nyayo wangu hivi. Nikawa huku nikiwa nakuna na mpini jamani. Nikafika tena kileleni na yeye pia akafika kileleni na ndio akachomoa mpini sasa. Tulikaa kama dakika 10 hivi, akanibeba na kunipeleka bafuni, akanisafisha kibompoli, akaniogesha kabisa, akanivarisha. Akanipa shilingi 5,000 tena. Huyo naondoka zangu nyumbani. Yaani mwepesi mpaka sio vizuri. Nafika nyumbani nakuta chakula, nakula, nalala kwanza kwa uchovu wa mtifuano, yani nimechoka sana. Baba akarudi usiku sana. Hakutaka tena kugombea tatizo ambalo limemkuta mama kwa sababu hataki kabisa nivuruge kichwa changu mimi. Yeye anataka mimi nisome. Na kila akija usiku lazima tu akagoma daftari yangu tu anipe maneno mazuri kabisa mwanae, alafu ndo aende kulala. Kumbe bwana mwanae mwenyewe nishajuaga kwamba mpini na utamu wake huko. Sasa naenda darasani hivi naona kwamba kile kikundi cha maneno ya ajabu ajabu kimebadilika. Hawatoki nje wakati wa mapumziko, wanajisomea tu. Sasa nikajiuliza, wa bakora za polisi ndio zimewatuliza au maneno ya yule mwanamke mshenzi aliyesema kwamba eti wanaume wapo tu kama mbwa ndio ambaye amebadilisha? Nikapata jibu kwamba hawa hapa wajanja mdomoni, hawana maajabu kabisa, au hawajawahi kabisa kukutana na fundi kama mwalimu Alex. Mbona ngumu kuacha kunyanduliwa? Mimi natoka zangu mapumziko siku hiyo bwana, simuoni mwalimu Alex shuleni, namtafuta japo nimuone tu, wala sikumuona. Sasa naingia darasani, sikufanya vizuri kabisa kwenye somo langu ambalo nilikuwa nafanya vizuri sana kwenye somo hilo, kwa sababu tu nilikuwa namwaza mwalimu Alex yuko wapi, mbona shule leo hajaja sijamuona, au yupo na demu anamnyandua sasa hivi nini? Mawazo ya hivyo yakanijaa bwana, nikashindwa kabisa kuandika kabisa kwenye daftari. Nikaenda kwa mwalimu nikasema kwamba naumwa tumbo. Mwalimu alikuwa ni wa kike, akanong'oneza kwamba ni laki kubwa au unahisi kuharisha. Nikamwambia linataka kuanza laki kubwa, mimi nina chango, ila nikiwahi nyumbani kuna dawa hivi na meza linakuwa halinisumbui. Mwalimu akamwambia binti mmoja kwamba anisindikize mimi nyumbani. Kwa hiyo nikasema huyo binti asiniletee tu kiwingu mimi hapa. Nataka niende kwa mwalimu Alex, alafu yeye anataka anisindikize mimi njiani, nitamtoroka tu asiniletee kiwingu kwenye safari yangu mimi. Sasa kweli bwana, tukatoka na yule binti wa makamo yangu tu. Sasa yule binti akasema kwamba aisee, yani leo nasikia raha sana, maana mwalimu Alex kahamishwa shule, mwalimu nilikuwa simpendi yule toka anishike tu ziwa langu mimi. Taarifa zile kanishtua sana, nikashtuka mno. Yule binti akajua nimeshtuka, yeye kushikwa ziwa, kumbe bwana mimi nilikuwa nashtuka mwalimu Alex kahamishwa shule. Da, utamu wangu umehamishwa shule. Yule binti akasema kwamba nashtuka kweli, nakwambia yani amenishika tu ziwa langu, alafu ananiambia kwamba twende nikakupe tu raha. Nikaona kabisa huyu mwalimu hafai kabisa. Nikamkomesha, nikamwambia kwamba kajipe raha mwenyewe tu huko. Kalipinde dudu lako likaingie kwenye likuingie mwenyewe ukome. Nimekuja kusoma mimi hapa, sija kufanya kufuata mapenzi. Yaani huyu binti kaniuzi, anamtukana maidia wangu. Nikamuuliza, wewe taarifa za kuhama kwa mwalimu kakwambia nani? Akaniambia, mbona taarifa hizo wengi tu wanazo, wewe utakuwa hauna rafiki shuleni hapa. Yaani kuna watu hapa wanafanya upelelezi huo, yaani mpaka kuna mambo mengine siwezi kabisa kukuambia tu, yaani yamekaa vibaya tayari. Nikamwambia niambie tu, siogope. Akaniambia bwana wenzio wanasema kwamba wewe ulishajandulia mwalimu Alex. Wamekuona mara mbili unatoka kwake, wewe huwezi kabisa kuwajua tu kwa sababu muda wote wanakuona tu kwamba wewe unatoka, wao wanakuwa walishavua nguo za shule. Ni ngumu kabisa kuweza kumjua mwanafunzi mwenzio kama tu hauna mazoea naye. Mbona ndio taarifa hizi ziko chini chini tu hizo? Nikamwambia kwamba wanafunzi wambea sana Mimi sijawahi kabisa kutoka na mwalimu Alex, wala maneno yao tu hayanistui. Wajinga kabisa tu hao waliozusha huo usemi. Tena ngoja niende kwa huyo mwalimu Alex, asiwe yeye ndo ambaye anasambaza huo uongo. Yule binti akaniuliza kwamba sasa wewe ulipajuaje hapo kwa mwalimu Alex na unaenda utamkuta nani sasa na mwalimu ndo kashaondoka tayari? Nikamwambia twende. Twende, kama nitamkuta nimpe makavu yake tu huku unasikia kabisa. Moyoni nikawa nasema kwamba ise nataka nikahakikishe kama kweli hayupo. Jamani, naenda pale nakuta dalali anasema kwamba ise huyu mwalimu alikuwa anakaa humu, alikuwa ni maraya sana, yani tena sana. Anatembea sana na wanawake wale ambao wanaofanyiwa uhamisho, anajua kabisa kwamba hawa sio wajanja wa mji. Sasa anawatoa tongotongo tu za kijijini kwa mjini, uwe ni makini sana. Maneno yale dalali yaliniumiza sana moyoni mwangu sana, nikajua kabisa na mimi nimetolewa tongotongo la kijijini. Basi bwana, mimi nikarudi zangu nyumbani. Sasa kuanzia siku hiyo sikuwa nafanya vizuri kabisa darasani.
Jamani, pigo langu la kwanza kwenye maisha yangu ilikuwa ni siku hiyo mwalimu mkuu kaniita ofisini. Aniuliza kwamba kwa nini siku hizi nimeshuka kimasomo. Sasa naingia ofisini tu, mafuta yalikuwa yamepaka mwalimu mkuu, harufu yake ikanitibua kabisa tumbo, nikatapika ofisini kwa mwalimu mkuu. Aliniambia kwamba nisafishe matapishi niende hospitali. Kweli bwana, nikafanya hivyo. Naenda hospitali naonekana kama mimi nina mimba. Jamani, jamani, jamani. Nitamwambia nini baba mimi? Miguu inatetemeka, sijui kwamba naanzaje kumwambia baba mimi. Mwalimu akaniandikia barua ya kunifukuza shule. Da. Nililia sana ise. Mwalimu akaniambia kwamba sijawahi kabisa kumfukuza mtoto shule, wewe ndio utakuwa wa kwanza kabisa. Naumia kama mzazi, sina budi kabisa kukufukuza, maana kweli kabisa Waswahili wanasema kwamba umdhania asiye. Mimi nisema Mwashamba ni mtoto mtulivu kabisa, kumbe hauna utulivu wowote ule kwenye mwili wako. Yaani upo kwenye kundi la wale wasiojitambua shuleni. Wamefuata nini? Shika barua hii hapa. Kuanzia leo wewe sio mwanafunzi tena wa hii shule. Nenda kalee mimba yako. Nitamani kabisa umuite baba yako, ila sitaki kabisa tena kuweza kusikia jina lako tu kwenye masikio yangu mimi. Umekuja kutia aibu shuleni hapa. Jamani, nilijuta, nikajuta sana, nililia sana. Napokea barua. Sasa kwa kweli mwalimu hakunionea huruma mimi tena kwamba nina ile mimba. Baba yangu atalipokeaje hili swala? Kila siku ananipa tu usia, yani ataona kabisa kwamba alikuwa anampigia mbuzi gitaa. Yani natoka nje ofisi ya mwalimu mkuu pale kuna kimbea kimoja hivi sijui kimejibanza wapi, yani kimesikia yote. Na mbea mmoja bwana akisikia ujue kabisa kwamba ndio shule nzima wameshajua. Yule mbea bwana akaniongelea kabisa mafumbo pale pale, akasema kwamba ukiona majimaji ndio bao hilo. Usifikiri eti bao la mwanaume ni kofi la mkononi, hapana. Ni kofi la maisha. Pole sana. Ulishindana na chatu eh? Haukuwahi kabisa kusikia nyimbo za wahenga unaimba kwamba usicheze chatu daima utakosa ushindi. Hakuona na bwana shuleni mfuasi mzuri sana wa nidhamu, lakini alikuwa na mimba. Mimi nikasema kwamba kuna watoto wengine bwana wamezaliwa kupenda shari tu. Kaongea ukiona kabisa majimaji ndio bao hilo, akahisi kabisa kwamba mimi sijaelewa. Akaimba nyimbo ya zamani ya chatu, anaona kabisa kwamba sijaelewa. Sasa akaamua kwamba aimbe nyimbo ya Bongo Flava ya zamani ile ambayo alikufa kwa ngoma. Yeye akaibadilisha kabisa kwamba akawa anatamka kabisa kwamba lakini alikutwa na mimba. Natamani nimkusanye nikampigie mbali huyu, alafu mimi hanisumbui kabisa, ni kakulia maandazi tu, alafu mimi nimekulia miogo. Nikimtandika huyu wengine wataniogopa. Niliwaza wazo hilo, baadaye nikasema kwamba hapana, acha tu anicheke tu, mimi ni mjinga sana. Siku ya kwanza mwalimu kunimwagia hayo majimaji ambayo ndio bao la maisha, ajisemee tu kwamba huyo mbea. Na ndio siku ya kwanza kabisa baba kunipa usia. Sasa nisingefuata usia baba angenikuta haya. Ningelikuwa na bikira. Sina. Ila mimba nayo singekuwepo pia. Sasa nakumbuka maneno yale wasichana kuwa mpini sio mbaya, mabaya ni majimaji yake. Da. Asa nenda zangu nyumbani, hata sijui kabisa naanzaje mimi kumwambia babangu tu, na babangu mwenyewe atalipokeaje? Yani mjini hata miezi mitatu sijamaliza nishapewa mimba. Mimi naumia kabisa. Waswahili wanasema kwamba majuto ni mjukuu, na kweli nilikuwa najuta sasa hivi. Sasa nafika mbele nakuta yule dada ambaye alikuwa anasisitiza sana watoto wa kike wasome, amewakusanya wanawake tofauti tofauti, alafu akawa anawapa somo. Yani maneno ambayo alikuwa anaongea ni mazuri sana kwa wale ambao bado hawajapoteza, sio kama mimi ambaye, ila ni mazuri kabisa, niyajue tu kabisa. Nikasikiliza yale maneno yalikuwa ni haya hapa. Dadangu mpendwa, hebu naomba mnisikilize kwa umakini zaidi. Mwili wako sio maonesho eti unafaa kuonwa na kila mwanaume. Mwili wako sio dampo kusema kwamba unafaa kupokea takataka za kila mwanaume. Mwili wako sio bodaboda kusema unafaa kupandwa na kila mwanaume. Mwili wako sio choo cha kulipia isiyobagua kuingia. Mwili wako sio kidori cha kuchezewa na kila mwanaume. Mwili wako sio mali ya umma kutumiwa na kila mwanaume. Mwili wako sio kiburudisho kusema kila mwanaume ajiridhishe. Mwili wako sio pazia la sebuleni kusema kila mwanaume anafaa kuweza kulifunua. Mwili wako sio karanga eti kila mhitaji basi akuonje. Bali mwili wako ni wa thamani sana. Mwili wako ndio utu wako. Sio kila mtu ana thamani ya kuweza kushika mwili wako. Usiutumie mwili wako kama kitega uchumi. Kamwe usiutumie mwili wako kwa dhamana ya kujipatia unachokihitaji.
Kuna mtu mmoja tu anayestahili kuweza kugusa mwili wako, kujua mwili wako na kufunua mwili wako na kujua pia. Vumilia tu, mtu huyo atakuja tu. Hata uwe umbali kiasi gani atakutafuta tu. Hata uvae gunia, yeye atakupenda tu. Niliondoka, sikutaka hata kuendelea tu, maana nilikuwa naumia moyoni. Mimi mwili wangu ndo hivyo. Nishakosea tayari. Narudi nyumbani, nimekaa na mawazo yangu tu, naanzaje kumwambia babangu tu kuhusu mimba yangu mimi. Mara nikawa nasikia baba anakuja tu na rafiki yake hivi anayefanya naye kazi pamoja, wakawa wanaongea tu nje. Baba hajui kama nilikuwa nisharudi shule tayari nina majanga. Sasa nasikia maongezi yao, wakawa anasema hivi. Baba anamwambia mwenzie kwamba wewe mwanao kapewa mimba shule. Ulipokosea wewe ukutaka kabisa kuongea na mwanao na umwambie ukweli kwamba unajua mzazi lazima tu ukae chini na uongee na mwanao. Mimi nikirudi kazini namuita Mwashamba hapa naongea naye sana tu. Ila hiyo ndo njia kabisa ya kumsaidia mtoto. Yule rafiki yake akamwambia kwamba hakuna mzazi asiyemuonya mwanae, bali hao watoto wenyewe hawa vichwa vyao ni vigumu sana kuweza kujua nini wewe unakuwa unamaanisha pale unapokuwa unawasema. Sasa yakimkuta ndo ambapo yanakuwa ni majuto tu. Mimi naamini kabisa kwamba malezi ya baba na mama yanasaidia sana kuweza kumfanya mtoto awe ni kwenye mstari, lakini malezi ya mzazi mmoja tunahisi kabisa kwamba yanachangia sana mtoto awe na mmomonyoko wa maadili. Tunakosea sisi wazazi tu kwa kisasa, ndio maana kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili kwenye jamii. Baba akasema kwamba kwa hilo mimi sikuungi mkono. Mbona mimi namlea kabisa Mwashamba peke yangu na yupo sawa kabisa, tabia ya mtu ni ya mtu tu mwenyewe. Na sasa wana usemi wao tu kwamba hatuogopani bali tunavimbiana tu, kama hauna kitu basi usivimbe mjini. Nakwambia kwamba hawa wanaoleta usemi tu usiojenga taifa la kesho ndio ambao wanaleta madhara makubwa kabisa na kuja baadaye. Yaani mzee kama hauna pesa uwezi kabisa kumuonya kijana mwenye pesa zake tu, wakati wana kauli mbiu yao tu hiyo. Mimi nakupa pole sana na nakushauri kwamba mpige mwanao aseme hiyo mimba kapewa na nani, na aliyempa mimba afikishwe kwenye vyombo vya sheria na sheria ifanye yake. Mimi acha niwahi kuweza kumpikia mwanangu ndani hapa, maana ise nimebeba tu samaki hapa wabichi, wasije wakaweza kuniodhea mimi hapa. Mwenzi akasema kwamba sawa, acha na mimi niwahi utumbo huu nyumbani nikauchemshe tu, maana ise utumbo una mambo ya ajabu sana. Mgumu kuiva, mwepesi kuoza. Basi bwana, baba kaingia ndani na shombo la samaki lile bwana, ile anafungua tu mlango tu, niliposikia harufu ile la shombo la samaki nikaanza kutapika mimi. Baba akashtuka sana, akahisi kwamba naumwa malaria hivi. Kuna dokta mmoja hivi rafiki yake alimuita wakati mimi nikiwa natapika tu, ile harufu ilikuwa inanitibua kweli kweli. Yule dokta bwana kama mwanga hivi alipokuja akasema, "Sasa huyu hapa haumwi, ila kasha kamatika huyo." Yaani hakunipima, ila tu ni dokta mzoefu kweli, anajua kazi yake tu. Baba akamuuliza, unamaanisha nini? Dokta akamwambia, moja kwa moja mwanao ni mjamzito huyu hapa. Haya si matapishi ya ugonjwa. Hiyo ni harufu ya samaki ndio imemtibua tu tumbo, na mimi naenda zangu kazini. Baba kaniuliza, Mwashamba, anasema dokta ni kweli? Da, swali zito sana sasa. Ni kweli dokta akasema. Sasa baba anataka kabisa uhakika kutoka kwangu mwenyewe. Je, atapokeaje huu ukweli? Najiuliza tu, machozi yakawa yananitoka. Baba kaniuliza tena, Mwashamba, ni kweli kabisa anayosema dokta? Mimi naanza sasa kumwambia, mara baba kaona barua ya mimi kuweza kufukuzwa shule. Akaichukua kwenye begi, mimi sijaongea na baba, akafungua ile begi, akafungua ile barua. Jamani, he, ache. Naam, tukiwa tunaendelea na simulizi fupi iitwayo Mwalimu Inauma Huko. Nikutonye tu, kuna story moja inaitwa Zonga, Watu Wema Bado Wapo Wanaishi. Story moja tamu kweli kweli. Ni simulizi ambayo inaanza kama mambo mengi hivi, lakini ukianza tu kuielewa, aise, simulizi inaweza kukutia uchizi hiyo. Hakikisha unaipata, ingia YouTube search kwamba Watu Wema Bado Wapo Wanaishi. Bila shaka imeanza na utaweza kupata burudani moja hatari sana ya simulizi hiyo. Ni ndani ya YouTube channel Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe ili kuendelea kula burudani ya simulizi hiyo tamu kweli kweli. Msimu wa kwanza uko hewani tayari. Tuendelee na simulizi yetu fupi Mwalimu Huko Inauma. Mambo yaliendelea kama ifuatavyo. Baba anasoma huko akiwa anatetemeka tu. Analia, anasema kwamba pigo la pili kwenye maisha yangu mimi. Asa baba alishindwa kabisa kuongea, neno likatoka mdomoni zaidi tu ya midomo yake inatetemeka tu, mwili wake wote unatetemeka tu. Ananiangalia ni hata nimalize.
Mimi nikajinamia tu chini nalia, nashindwa hata kumwangalia tu baba usoni, naona aibu tu, naona kuumia sana. Baba namsikia anasema kwamba kweli se wakisavu wakisavu tu. Akila nyama mapupu ndo mimi hapa. Da mwanangu aisee, maneno yote yale ambayo nilikuwa nakwambia tu kazi bure. Naomba tu niambie kwamba aliyekupa mimba ni nani. Mimi ndo nikakumbuka yale maneno ya kwamba eti Beach Boys wanatia mimba wanafunzi wanaokuwa wamewapeleka katikati ya maji huko wakati wakiwa wanawafundisha kuogelea. Wakifika tu kule katikati ya maji anakuambia kwamba uchague moja, utanue aingize mpini au akuache tu uzame. Hiyo ni baadhi tu ya mabichi boy ambao wanakuwa wanafanya hivyo. Na mimi nikamuongopea tu babangu, nilienda beach na ndiko ambako nilikokutana na hicho kitu na nimesahau kabisa hata beach yenyewe. Hapa mimi naona kabisa kwamba nijiue tu. Baba aliposikia kauli ya mimi kwamba kujiua, baba ananipenda sana mwanae sana tena, akaanza kuniambia kwamba mwanangu, haukufanya kwa kupenda, ni kwamba ulikuwa tu unaokoa uhai wako. Acha tu kuwa na wazo hilo kichwani mwako. Mimi nishakubali kabisa matokeo, maana tikiti bovu lipo shambani kwangu. Mwanangu usilie, usilie kabisa. Mimi nikasema naona kabisa kwamba nitakupa aibu tu kwenye jamii, bora tu nife tu akupe pole tu baba. Kimoyoni si maanishi kwamba eti bali nishajua kabisa kwamba pa kuweza kumkamatia ni wapi. Yani baba kumbe alikuwa ananipenda tu mpaka kapitiliza, alikuwa tu anampa ushauri tu mwenzake kwamba akampige mwanae tu, mbona yani pigi. Baba kaniambia kwamba mwanangu usiwaze hayo, hata ukuaji wangu mimi baba yako mama yangu mimi alikuwaga akinipa dawa, anafanya kama vile huyo hapo beach boy tu. Maana alikuwa ananiminya pua na ananitanua mdomo tu pale ambapo alikuwa anamaanisha kwamba ninywe dawa au nichague kufa. Kama akikuminya pua si unakosa pumzi? Na nilikuwa nachagua tu kwamba kuishi na kunywa tu ile dawa. Tofauti ya watoto wa sasa hivi, Anatishiwa paka au anabembelezwa tu kunywa dawa tu, wanamwekea katuni kwenye TV ndo anakunywa dawa. Mwanangu nasema haya, nataka maneno yako kwamba tunataka kujinyonge atoe kabisa kwenye kinywa chako. Nakupenda sana mwanangu. Baba alinikumbatia, nikamkumbatia babangu na ndio ikawa faraja kwangu. Baba mwanzo alisema kwamba pigo la pili kwenye maisha yake, na mimi ndio lilikuwa pigo langu la kwanza hilo. Jamani, baba alisema kwamba alisemwa sana mtaani. Mimi nilikuwa na tumbo baya yani. Mtumbo ulikuwa huo. Yaani kliniki kujiandikisha jina la babu yangu mimi. Basi mimi nikakubali kabisa matokeo. Naona kwamba wenzangu wanaenda shule, wanarudi, mimi naenda kliniki narudi. Mimi nimekuwa ni mfano kwenye jamii, yani mtu akimsema tu mwanawe anatumia kauli kwamba unaona mwenzio mwashamba pale anasoma sasa hivi, si yupo tu nyumbani na mimba wake tu, mwanangu embu soma. Yaani mimba yangu mimi ilikuwa inaitwa mimba. Yaani inatunizwa tu makusudi tu ili tu ionekane kwamba haifai kabisa, lakini lengo ilikuwa ni kuweza kumwogopesha mwanawe tu asiwe kama mimi. Yaani mimi nimekuwa ni shamba la darasa yani mjini, na mama yangu akawa ni shamba darasa kule kijijini. Yeye kawa shamba darasa kwa mama mwenye ndoa za watu tu, wale ambao wanakuwa wanaomba talaka kisa tu eti bwana wa nje. Asa jamani, miezi inaenda tu, mimi nikajifungua mtoto wa kike. Nilisema kwamba mwanangu atasoma, mimi sijasoma, mwanangu nahakikisha kwamba atasoma mpaka chuo. Nikaanza kumlea mwanangu kwa siri kubwa sana. Ninayo tu moyoni kwa baba anaye, ila tu nitamuongopea mwanangu kwamba baba yako alishaga kufa, ili tu asije kunisumbua tu, aanze kusumbua sumbua tena ukubwani huko, nataka babangu, nataka babangu. Basi bwana, niliokota picha wakati nikiwa nampeleka mwanangu kliniki. Ile picha kuna mtu alikuwaga kaipiga X hivi, inamaanisha kwamba alikuwa ameshakufa. Nikasema kwamba hii picha itanisaidia mimi kwenye uongo wangu tu wa kumuongopea mwanangu, akishakuwa namuonesha hii picha. Asa mtoto wangu bwana akawa anakuwa vizuri na afya tele mpaka kaanza kuchekechea, na mimi nikawa namsomesha kwa bidii, maana sisi tulikuwa tusiosoma bwana, tuna bidii kweli kweli kwenye mwanangu alikuwa anapenda sana kusoma. Sasa alipofika darasa la pili ndo akaanza maswali ambapo jibu lake niliokota njiani muda mrefu sana. Swali lake, babangu yuko wapi? Mimi nampa tu picha ile kwamba huyu hapa na ameshakufa mwanangu, wewe soma sana. Basi hakusema kitu, akaenda kumuuliza babu yake tu ambaye ni baba. Na baba naye akamjibu kwamba kamuulize mama yako mjukuu wangu. Mimi nataka uniulize maswali ya shule. Ya baba yako kamuulize mama yako, sawa? Mwanao akasema mama akasema kwamba kafa, kanaonyesha kabisa mpaka picha. Baba akamwambia kwamba anaenda ukayamkia hiyo picha. Mimi natulia zangu tu hapa. Sawa mke wangu. Yaani baba alikuwa anamtania mjukuu wake. Jamani, kizazi hichi si mchezo. Mimi niliosoma nao naona kabisa wana kazi zao tu, wananipita, wanaenda makazini, mimi nalea tu mwanangu. Sasa alipofika darasa la 7 mwanangu akaniambia kwamba naomba mama ukanionyeshe kaburi la babangu. Da, huyu mtoto yani.
Ameng'ang'ana tu babake babake tu. Anataka kuona kaburi la babake, na mimi sasa nikaona swala dogo sana hilo. Nikampeleka makaburini. Nikatafuta kaburi ambalo lilikuwa limechoka choka sana, hata jina juu lishafutika, ndo namuonyesha pale. Sasa nikaliona, nikamwambia kwamba mwanangu, kaburi la babako hili hapa. Sasa hapo ndipo swali zito kweli kweli likawa limekuja, anasema mtoto akatumwa. Akaniambia mama, hili kaburi sawa, ila hapa kaletwa na ndugu zake, naomba kabisa unipeleke kwa ndugu zake ambao walimleta hapa palipokuwa pamefanyika msiba wake babangu mimi. Sasa jamani, hapo namjibu kwamba nimjibu nini mtoto? Jamani, nabaki namwangalia tu kwanza, yani nampandisha namshusha kwa macho, nauliza tu kwamba huyu kwa nini ananipa maswali magumu sana namna hii? Mwanangu akasema kwamba mama, naomba unipeleke kwa ndugu zake babangu, kama hutaki acha nijiue tu nimfuate tu kwa aliko babangu. Jamani, ndo yale yale. Wakati alikuwa yuko tumboni, nilikuwa namtishia babangu kwamba mimi nataka kujiua. Mimi nilikuwa namtisha tu. Sasa huyu hapo mwanangu huyu anamaanisha, unaona kabisa yani kama sitaki kumuonesha ndugu zake tu babake anajiua, amfuate babake tu, anafanya nini sasa hapa duniani? Nafanyaje hapa? Najiuliza mimi nimwambie tu ukweli au nifanye nini hapa? Nikapata jibu. Waswahili wanasema kwamba dawa ya moto ni moto tu. Basi na mimi nikafanya hivi. Yes, analia. Na mimi nikaanza kulia. Huku namwambia kwamba hivi mwanangu, kosa langu mimi ni kukuokoa tu kwenye mikono ya babako tu. Huyu hapa marehemu alitaka kukuua wewe. Yaani mimi nilipiga kelele sana mpaka wakaja tu watu kuja kunisaidia kwamba wewe usife. Nilikuwa sikutaka nikwambie tu mambo mengine ni siri ya wazazi, ila tu wewe ndo unataka kujua ndugu babako. Nikwambie ukweli, mimi ndugu babako siwajui. Babako alinipa tu mimba nikiwa niko shule, akaikataa kabisa kata kata, kwa sababu aliogopa kifungo. Nilipokuwa nimekuzaa ndo nilikuwa naenda kijiweni, naenda kumwambia kwamba naomba msaada basi wa kukulea tu, ndo chanzo cha yeye kutaka kabisa kukuua wewe. Babako kafa akiwa polisi na hapa kazikwa na site, yaani kazikwa na jiji. Naona mwanangu ananifuta machozi, ananiambia kwamba pole mama, pole kulia, sitakuuliza tena ili swali. Mama, kwenye maisha yangu sijawahi kabisa ona chozi lako mama. Kumbe mama umenipitia magumu sana juu yangu. Mama, nakupenda sana, siwezi kujiua. Kama uliweza kunilinda na ukajitoa kabisa, uliona kwamba ni bora tu uache shule kuliko kunitoa mimi. Siwezi kabisa kukuuliza tena mama yangu. Nilikuwa sijui mama yangu haya yote, kuanzia leo namchukia baba, naenda kuichata kabisa ile picha nyumbani. Moyoni naimba oyo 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 oyo. Machoni natoa machozi ya furaha kabisa. Lakini mwanangu alikuwa anahisi kwamba ni machozi kweli. Mwanangu alinifikia hatua kanibusu kabisa mama yake, kuonesha ishara ya upendo kwangu. Nikambusu na yeye kuonesha nampenda sana. Tukarudi nyumbani kwa furaha sana. Ni mwanangu alikuwa anafanya vituko vituko tu ili mradi kwamba nicheke tu mama yake anitoe mawazo. Kuna kitu kimoja alifanya nikamkumbuka sana babake Mwalimu Alex. Kitu chenyewe bwana aliniambia kwamba mama, hebu tupige kishikio po. Nilikumbuka siku ya kwanza kabisa mwalimu alipokuwa amemaliza kuniogesha tu alisema kwamba tupige kishikio po. Nilimwangalia sana mwanangu, alafu sikutaka hata kumpa unyonge. Nilipinga naye hicho kishikio po. Alafu akaniwahi kishikio po. Yaani alizidi kabisa kunikumbusha babake Mwalimu Alex. Aliniwahi hivyo hivyo. Sasa kibaya zaidi ni kwamba siku hiyo ilikuwa ndo ile ile ya Jumanne. Da, kuna kitu bwana nikawa nawaza kwamba kipo mbele yangu, lakini hata sijui ni kitu gani. Maana hili tukio mbona linafanana kabisa na kila kitu. Sikutaka hata kumuonesha mwanangu kama mama yake nipo kwenye sintofahamu tu. Mwanangu alinitandika tu kishikio pale mara 4 kwenye sikio langu. Huyo akaondoka, tukaondoka zetu. Mwanangu alifaulu darasa la 7. Babu yake kumbuka shule pale Valentine, akawa anasubiri tu majibu ajue kwamba amhamishie mjukuu wake wapi, lakini sio shule za maeneo yale. Anahisi kabisa kwamba kuna wanafunzi wanapeleka watoto wenzao tu bichi, alafu yanawakuta ya kuwakuta. Yeye alikuwa na mawazo kama mimba yangu mimi nilikuwa nimepata bichi. Ufaulu ulipotoka ndipo baba yangu alijua kama mjukuu wake kapangiwa shule ile ile ambayo mimi nilikuwa nimefukuzwa. Baba alifanya maamuzi ya fast sana ya uhamisho, alimpeleka mwanangu shule nyingine kabisa ya kulipa nauli ya daladala. Jamani jamani, Waswahili wanasema kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kumbe shule anayoenda kusoma mwanangu yule ndo shule alipo Mwalimu Alex. Na Mwalimu Alex tabia yake ipo kwenye damu, yani akaanza kumnyatia tu mwanangu mimi ambaye ni mwanae kabisa yeye. Siku hiyo mwanangu alipoteza nauli na mvua ilikuwa inanyesha, alienda kumuomba nauli Mwalimu Alex, kumbe ndo alikuwa anamuomba babake kabisa na yeye hata hajui kama ni mwanae.
Akaona kwamba leo sichezi na bahati. Bikira imekuja kuniomba nauli, alafu eti ana maziwa mazuri kama hivi. Alimwambia kwamba ingia kwenye gari langu hapa, ilo hapo mimi mwenyewe hapa nakwenda huko huko mitaa ya kwenu. Kitendo cha mwanangu kupiga hatua mbili tatu kwenda kwenye gari, kaloa nguo zake zote. Sasa shati la shule ndo ambalo likawa limemcholesha kabisa maziwa vizuri kabisa, yanaonekana yalisimama haswa. Mwanangu anaingia kwenye gari ya Mwalimu Alex, anatetemeka baridi. Mwalimu Alex alikuja kwenye gari huku akiwa amejifunika mwamvuli hajaloa yeye. Sasa ushenzi wa Mwalimu Alex, anaona mwanangu anatetemeka baridi, yeye ndo akawasha AC ya gari tu makusudi kabisa ili amuongeze baridi mwilini. Mwalimu Alex akapeleka gari mpaka kwake, akamwambia kwamba mwanangu, hebu shuka kwanza uje unywe chai utoe baridi kwenye mwili wako, alafu hizo nguo nina mashine hapa ya kuweza kukausha huku nikazikaushe tu alafu uende nyumbani ukiwa ni mkavu. Mwanangu anamwamini mwalimu, alishuka na kwenda kaingia ndani kwa Mwalimu Alex. Mwalimu Alex akamuonesha bafu, alafu akampa na shuka la Kimasai hivi. Mwanangu akavua zile nguo zote aziingize kwenye mashine ya kufulia nguo. Mwanangu ajui yupo kwenye mtego, anavua nguo zake bafuni mpaka chupi yake akaingiza kwenye mashine ya nguo ile pale ya kufulia. Mwalimu Alex akamwambia kwamba vaa hilo hapo shuka, alafu uje huku unywe chai, ipo tayari kabisa hapo. Mashine inakuja kuiwasha mimi mwenyewe. Basi bwana, mwanangu akaweka chupi yake katikati ya sketi ya shule akiamini kwamba maneno ya Mwalimu Alex ni kweli kabisa, ile mashine inakausha nguo. Na alificha chupi kwa sababu tu ya heshima, yani mwalimu asione chupi yake. Sasa mwanangu kama amekuja ukumbini akawa anakunywa chai huku Mwalimu Alex anampakia tu mkate Blue Band. Mwanangu anaona Mwalimu Alex ana upendo sana, akawa anasema kimoyoni kwamba ese huyu hapa angelikuwa ni babangu, ningelikuwa na deka tu, anaonesha anapenda sana wanawe huyu. Mwanangu akamuuliza Mwalimu Alex, hivi mwalimu una watoto wangapi? Mwalimu akasema mimi sina mtoto. Wanawake hawanipendi kabisa mimi kwa sababu tu nina sura mbaya na wao pia wanataka watu wenye sura nzuri. Mwanangu akasema kwamba basi mwalimu, naomba mimi niwe ni mwanao tu, mimi sina baba. Mwalimu akasema kweli hauna baba na mimi niwe babako? Kama kweli njoo basi nikupakate tu nikulishe tu mwanangu chakula, da nitakupenda sana ujue. Mwanangu ajui kitu, akaenda kupakatwa na Mwalimu Alex. Mwalimu yule ni fundi sana wa ngono. Alimnyosha chai mwanangu huku akiwa anamkuna kuna tu utosini. Na utosi bwana ni sehemu ya 11 kwenye sehemu 18, ukimshika mwanamke anasikia raha sana. Mwanangu akawa anasikia raha tu kukuna utosini huku akiwa ananyosha chai. Sasa alipokuwa amemaliza kunywa chai, Mwalimu Alex akamwambia kwamba mwanangu, hebu twende ukalale kidogo kitandani, mimi nataka kwanza nikakukaushie nguo alafu uende nyumbani. Na mvua nje imechanganya kweli kweli bwana we. Ilipiga radi moja mpaka umeme ukakatika yani. Mwalimu Alex akatumia nafasi hiyo hiyo vizuri kabisa yani, akamwambia mwanangu kwamba toa hilo shuka la Kimasai lina rangi nyekundu, alafu rangi nyekundu na radi havipatani kabisa. Asa ni usemi ambao upo sana mtaani, na mwanangu akawa anafikiria kwamba atakufa tu, akawaza kwamba ataniumiza mimi mama yake. Alitoa lile shuka, ila natoa tu radi kapiga tena mwanangu muoga kweli kweli, na radi akakimbia kwa Mwalimu Alex kwa uoga. Asa Mwalimu Alex hakutaka hata kulemba, yani alimbeba mwanangu mpaka kwenye kitanda chake tu, kitanda cha siku nyingi tu, ni kile kile tu ambacho nilicho kimelalia mimi. Siku natolewa bikra ndio hicho cha mwanangu kalalia akiwa na bikra yake. Mwalimu Alex akamwambia kama mwanangu, radi haipendi kabisa uchafu. Ngoja basi nikulambe lambe tu kwa sehemu zako za siri, niweke mate ili tu radi kama ikipiga basi wewe usife, sawa? Mwanangu hajui kitu bwana. Yaani alijifunika tu mto usoni hivi kama vile mimi siku ya kwanza. Mwalimu akapeleka ulimi kwenye gia ya mwanangu tu, jamani jamani. Mwanangu anaanza kusikia mtekenyo saa mwenyewe tu anatanua miguu. Na Mwalimu Alex ndo alikuwa anapenda sana hivyo. Akachukua dole gumba akaliweka kwenye gia hivi. Akaanza kusugua tu gia ya mwanangu. Alafu ulimi akala lambalamba tu mashavu ya kiboboli cha mwanangu. Jamani da. Mwanangu anakunja tu miguu yake mwenyewe tu anaweka kifuani. Sasa mwanangu kajifunika tu mto usoni na macho kayafumba kabisa. Mwalimu Alex alitoa mpini wake akauelekeza kwenye gia ya mwanangu, akaanza kumsugua staili ya katarelo tu, yani anasugua gia ya mwanangu na mpini. Alafu akachukua mguu wa mwanangu anamlambalamba unyayo. Mwanangu anapagawa na utamu, hajawahi kabisa kujua kama kuna utamu wa muunganiko kati ya mwili wa mwanaume na mwanamke. Mwanangu akanajinyonga nyonga tu sasa kwa mtekenyo. Jamani jamani. Mwalimu Alex alisogeza mpini kwenye kibompoti sasa, yani katoa kabisa kwenye gia akashusha kwenye mlango kabisa wa uzazi. Sasa anamwambia kwamba mwanangu, Vumilia tu, nataka ni kuingiza kidogo. Wakati anamwambia hivyo huku akiwa anakisaga kwa spidi kweli gia ya mwanangu. Mwanangu kwa utamu ule aliokuwa anausikia hajajua kwamba alikuwa anaambiwa nini. Yeye akatikisa tu bichwa kwamba haya. Sasa mwalimu akampaka mate mwanangu kwenye kibompoli yake, akawa anapeleka sampini. Yaani aliingiza mpini ukaingia hapo hapo, mwalimu akamwagia mwanangu bao kwa sababu alikuwa amemsugua kwa muda mrefu sana. Jamani, mwanangu katolea bikira kwenye kitanda ambacho nilichotolea bikira mimi. Yaani mwanangu alisikia maumivu yale ya kutolea bikira tu. Na mwili wake ulikuwa na joto kali kweli kweli kwa sababu ya kusuguliwa tu sana, damu ilichemka. Asa mwalimu akamvalisha nguo zile zile mbichi zilizokuwa zimelowana na mvua, na mwanangu kupitia joto lake tu zikakauka na mvua ikakata. Mwanangu alipewa shilingi 5,000 kama nilikuwa nimepewa mimi, na akaambiwa kwamba asimwambie mtu yoyote ule. Akakodi pikipiki kama mimi vile vile, kasoro tu kwamba yeye kamwagiwa tu siku ya kwanza, mimi nilikumwagiwa siku ya pili. Mwanangu akawa anarudi na pikipiki nyumbani. Asabu yake akawa na wasiwasi tu kwamba amechelewa, ameenda bichi, ikabidi kwamba apande gari aende shule kumwangalia mjukuu wake. Kumbe bwana wanapishana, sababu anaenda mjukuu anarudi. Mimi alipofika tu nyumbani mwanangu nikampigia simu baba, nikamwambia kwamba baba, mjukuu wako bwana kasharudi huku. Basi baba akasema basi sawa, afadhali asema ana. Alishindwa kuweza kumalizia, nikazani kwamba alikuwa ameenda beach. Alijua kabisa kwamba atanikwaza. Basi baba alienda kwa rafiki yake yule pale mwanga mwenzie ambaye mwanae pia alikatishwa masomo tu na mimba kama mimi. Walikutana yule rafiki yake, akanamwambia baba kwamba twende kwenye kongamano hivi la vijana hapo uwanjani hapo, tupoteze muda tu, japo sisi ni sio vijana tena, tushakuwa kabisa mababu, watoto wa kike kabisa wamesha tuharakishia kabisa kuita mababu. Basi wakaenda kwenye hilo kongamano. Kulikuwa na mwalimu mmoja hivi akawa anatoa somo la imani binafsi, yani ni zuri sana. Linakuamsha kabisa akili yako. Somo lenyewe lilikuwa ni hili hapa: imani binafsi. Miongoni kwa vitu vigumu na rahisi sana kuwa navyo maishani, imani binafsi ni kimojawapo. Ni ngumu zaidi kwa sababu tu wengi wetu tunakuwa tunakataa kabisa uhalisia wetu. Lakini rahisi sana kwa sababu tu inatupa uhuru wa kuweza kuishi maisha yetu tu na kuyakaribia mafanikio. Miongoni mwa sababu kuu ambazo zinazotuondolea imani binafsi ni changamoto za kimaisha zinazokuwa zinaendelea, zinafanya tujione kwamba hatuna thamani. Lakini kitu pekee chenye kumsaidia mtu kupiga hatua kimaendeleo ni imani binafsi, yani kujiamini kwamba mafanikio ni haki yako. Kama unataka kuwa bora, lazima ujiamini kwamba we ni bora. Kushindwa kujiamini ni sawa kabisa na kujiwekea vikwazo, na ndio maana Charles Schwab alinukuliwa akiwa anasema kwamba mtu anapojiwekea vikwazo kwenye kile anachoweza kukifanya, ameweka vipingamizi pia kwenye vile ambavyo angeweza kuja kufanya. Dunia imejaa watu wengi sana ambao ni ordinary kwa sababu watu wengi tunakosa kabisa imani binafsi. Hatuwezi kufanya vitu vya tofauti ili tuwe extraordinary. Baada ya kushuka kutoka mlimani, Sharon Wood, mwanamke wa kwanza kabisa kutoka Marekani kaskazini kupanda mlima Everest, alipoulizwa kwamba amewezaje kupanda hadi kileleni, aliwajibu akisema kwamba nimegundua kwamba sio swala la nguvu za mwili, bali ni nguvu za kiakili na kisaikolojia. Akaongezea akisema kwamba ushindi wangu ulilala kwenye akili yangu tu kushindana na vipingamizi vyote vilivyokuwa vinajitokeza, vilivyosababishwa na kushindwa kujiamini binafsi kwamba naweza. Kumbe wengi hatushindwi kwa sababu ya kukosa vipaji, pesa au rasilimali zingine, bali woga tunashindwa kwa sababu tu ya kutokujiamini binafsi. Miaka ya 1980, Steve Harvey, mchekeshaji maarufu duniani kutoka Marekani, alikuwa hana makazi kwa muda mwingi tu, lakini hakuiacha imani ya kuwa mtu mkubwa na mwenye mafanikio makubwa sana. Mtizame sasa hivi, ni kweli kabisa amekuwa ni mtu maarufu na mwenye mafanikio zaidi duniani. Imani huimarishwa na subira. Hii ni kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Hivyo ili kuyaona huna budi kusubiria, na huku moyoni mwako ukiwa unaamini kabisa kwamba tayari yatajiri tu. Amini unaweza, hakika utaweza kufanya vitu vya tofauti. Kuwa kama Thomas Edison ambaye aliamini kwamba ana uwezo wa kuifanya taa iwake kwa kutumia umeme Na alikuja kuweza mara 10,000, yani mara ya 10,000 baada ya kuvumilia na kushindwa mara 9,999. Jiamini. Hakika unaweza. Kama yule aliweza, wewe ushindwe kwa sababu ipi? Wewe ni mshindi. Baba na mwenzie kuna kitu alipata kwenye hilo somo. Walirudi pale nyumbani wakafanya hesabu zao tu, maneno yale watawaambia wajukuu zao, maana wao sio mababu wa zamani wa hadithi hadithi tu hapa. Wajukuu waitiki hadithi njoo uongo njoo utamu Korea. Wao sio hivyo. Kwanza hadithi hawazijui kabisa. Jamani, sasa pigo langu mimi lilikuwa la pili, mwanangu nimegundua kwamba ni mjamzito. Pigo langu la pili hilo. Nilipomuuliza akaniambia kwamba kapewa na mwalimu, twende nikupeleke mama. Kwa sababu yake alikuwa anasikia mimi kwamba nimevurugwa, anasema kwamba namfunga huyo mwalimu, naingia ndani nivae upensi pale, yani nikimuona tu nampa vichwa kwanza. Navaa pesi natoka nje simuoni mwanangu, kumbe babu yake bwana kashambeba, wanaenda huko huko shuleni. Yani babu kawa na hasira kama zote, anasema kwamba lazima tu nimfunge huyu mwanaume. Anaongea zake moyoni. Mimi nampigia simu baba ananiambia kwamba njoo shuleni. Sasa naenda shuleni na hasira kama zote yani. Baba akafika shule, mwalimu Alex alikamatwa akawekwa kwenye kamati ya nidhamu ya shule, yani kama mtuhumiwa hivi. Sasa mwalimu mmoja akawa anasema kwamba jamani, naombeni tumalize hili swala kimya kimya, binti mimba bado ndogo sana, inaweza kabisa kutolewa. Mwalimu Alex alipe faini kwa wazazi, mambo yaishe tu kwa sababu ya kulinda tu tasnia nzima ya ualimu. Mwalimu akasema mimi nina msimamo wangu tu, ila nataka tu mzazi wa huyu binti nijue msimamo wake uko wapi. Sasa mimi ndo naingia pale shuleni, naona kikao kinaendelea, alafu baba anasema kwamba huyo hapo ndo mama mzazi wa huyu binti. Nasikia sauti ya mwalimu Alex anasema kwamba kama ndo huyu mzazi wake, naomba tu nikaongee naye tu pembeni mwa shamba, mimi ni mwalimu Alex. Baba alishangaa sana yule mwalimu kaniita jina langu kabisa, na mwanangu anashangaa kwamba yule mwalimu kaniita mimi jina langu. Mimi nilimuuliza mwanangu, wewe kati ya hao walimu wote nani kakupa mimba? Niambie. Mwanangu anasema kwamba huyo hapo mwalimu aliyekutaja jina lako. Jamani, moyo ulifanya pa, hasira kama zote. Kaninyandua mimi, kamnyandua na mwanangu. Pigo la pili kwangu hilo. Sijaongea kitu, mwalimu Alex akanishika mkono mwa shamba, twende tu nje tukaongee. Jamani, acheni tu. Nilifanya kumputa mkono wake na nikataka kumtandika kichwa hicho kinaitwa katanyo. Wazee wa nizamu walinizuia, wakasema kwamba hebu tulia bwana mzazi, sisi hapa tupo hapa kwa sababu tu ya swala lako tu juu ya mwanao. Baba aliona kabisa jinsi ambavyo nilivyokuwa na hasira, akasema moyoni kwamba hakika mwanangu kakua ana hasira na mwanae, basi mwanangu kakua sana. Asa mzee mmoja hivi akasema kwamba jamani, sisi ni watu wa nizamu hapa shuleni na mkusanyiko wetu hapa tunajiita baraza la nizamu. Sasa kwa kitendo alichokifanya mwalimu Alex hakiwezi kabisa kusameheka kwa faini, lazima tu sheria ifuate mkondo. Sasa mama mmoja hivi akasema kwamba naomba tu na mimi niongee. Hili swala sio la kukaa kimya kabisa, huyo hapa afungwe, itakuwa ni fundisho kwa walimu wengine. Unajua kabisa kwamba kitu ambacho nahisi kabisa serikali ingefanya ni ingeweza kabisa kusaidia juu ya ujinga, kutokuendelea ujinga kama huu. Mara mzee mmoja akasema kwa mama, sema njia gani ambayo angeweza kutumia, maana inawezekana kabisa kwamba ingelikuwa ni vizuri zaidi kama kitendo hiki hapa hakivumiliki kabisa, kweli kabisa, moyo wa mtu mwenye hekima kabisa. Kama mwalimu kufanya kitendo kama hichi hapa, itakuwa ni walimu baadhi yenu tu wapo kwenye tabia kama hizi, inauma sana. Mzazi unajua kabisa kwamba mwanangu kamleta shule apate elimu, kumbe alikuja kushawishiwa na mtu aliyekuwa anapaswa kabisa kumlinda yeye mwanafunzi. Inauma, inauma sana yani. Mimi nasema hivi kwamba huyu lazima akafungwe. Mtoto wa kidato cha kwanza kabisa anamtia mimba huyu, halafu eti useme kwamba ulipe faini. Yani haiwezekani kabisa, mimi nasema haiwezekani. Sasa yule mmoja aliyekuwa anamtetea akasema kwamba wewe mzee, unang'ana Alex kwamba akafungwe, hujui kwamba tutakuwa tuna hatutaaminiwa tena sisi walimu wa kiume. Sasa yule mama aliyekuwa amekatishwa maongezi akasema kwamba mimi nasema hivi, ujinga unaoongea wewe kusema kwamba itakuwaje walimu wa kiume mtaonekana vipi, huo ni ujinga wa kufuga tatizo. Na ndio maana nilikuwa nasema hivi, kama serikali ingelikuwa inafanya swala moja tu, yani mwanaume akibaka kesi yake ingeonyeshwa tu TBC Taifa na maisha yake jela angekuwa anaonekana jinsi gani ambavyo anavyoteseka akiwa yuko jela.
Naamini kabisa kwamba ingeweza kusaidia kupunguza matamanio kwa wanafunzi. Yaani hicho kipindi kisingependezwa na watu wenye tabia za kutembea na wanafunzi, lakini ndio kipindi ambacho ingilikuwa ni dawa ya juu kabisa ya ujinga. Yaani wewe mwalimu mzima kabisa ufanye ujinga. Mara baba akasema, jamani, muda wa kuongea mimi naona kabisa kwamba umeisha. Mwalimu mkuu, sema neno. Sema neno moja tu tujue kwamba kauli yako wewe juu ya swala hili tatizo ni nini. Mwalimu mkuu akasema kwamba mimi sina la kusema. Nishafanya mawasiliano na polisi hapa, wanakuja kuja kumchukua huyu mwalimu. Atakuwa ni mfano bora kabisa kwenye jamii. Mwalimu Alex akaanza kusema kwamba sasa Mwashamba, hebu naomba kabisa uniangalie kwa jicho la huruma. Kumbuka kwamba nimetoka wapi na wewe. Hivi kweli kabisa upo tayari kabisa mimi nikafungwe? Baba anashangaa, huyu hapa kamjuaje mwanangu anaitwa Mwashamba? Na mwanangu anajiuliza kwamba huyu hapa Alex amemjuaje? Na mwalimu Alex hajui kama yule mwanae, hajui kabisa kama aliniachaga na mimba, maana sikuwahi kumtafuta tena mimi baada ya kufukuzwa shule. Sasa niliongea kwa uchungu sana, nikashindwa kabisa kumalizia, nikasema kwamba mwalimu, inauma, yani huko nilishindwa kumalizia neno, maana nilikuwa naumia sana kuona kabisa mimi na mwanangu tumetiwa mimba na mtu mmoja. Yaani pigo juu ya pigo. Mwalimu ameniumiza sana. Polisi walikuja pale kabla hata sijamaliza kuongea chochote kile. Basi alipelekwa kwenye defender. Mimi na baba na mwanangu tulienda kituoni tu. Nilibaki na msimamo wangu tu kwamba lazima tu nimfunge aliyempa mimba mwanangu. Na kweli bwana, mwalimu Alex akafungwa miaka 30. Moyoni nikashindwa kabisa kumwambia ukweli mwanangu, najua kabisa kwamba hatoniamini tena kwenye maisha yake, maana kama nikimwambia ndo babake, ndo babako, da, ningempa unyonge sana. Yaani pigo juu ya pigo, mwalimu kaniumiza kweli kwenye maisha yangu mimi. Sasa nalea mimba ya mtoto wangu na mwanangu kafukuzwa shule, basi majuto juu ya majuto yani. Niliamua kwenda kwa mtumishi tu kuomba kwamba niombee kizazi changu tu na mjukuu wangu pia. Hii tabia isije kabisa kaja kujirudia tena, kwa maana naona kabisa maisha bila Mungu ni giza mbele. Nasema kwamba nitaenda kwa mchungaji na kwa shekhe pia. Nia yangu ni kwamba tu niweze kuvunja ushetani kwenye kizazi changu. Sasa nafika pale kwa mchungaji namkuta kwamba akiwa anatoa neno kwa watu waliokuwa wamefika nyumbani kwake, na mimi nikawa nimekaa hapo nisikilize tu lile somo, na somo lenyewe lilikuwa liko hivi. Tuende zetu kwenye Biblia. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii hapa yaweza kuishi? Nami nikamjibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Ezekieli 37 mstari wa 3. Ezekieli anachukuliwa katika roho ya Bwana hadi katikati ya bonde lilokuwa limejaa mifupa mikavu. Ndipo Mungu alipomuuliza hilo swali hapo juu kwamba mstari wa 3 pale. Hebu chukua hii hapa. Swali la Mungu lilikuwa ni fupi sana na la kueleweka. Jibu la Ezekieli lilikuwa nalo fupi sana na kueleweka. Swali na jibu vyote vilikuwa ni vifupi na vya kueleweka. Naingia deep sasa, yani kwa undani. Swali na jibu viliendana kwa kuwa kulikuwa kuna muunganiko. Muunganiko huo ulikuwa ni roho ya Bwana. Mungu alimchukua Ezekieli katika roho yake. Kwa maana nyingine ni kwamba tungesema hivi, tungeweza kusema kwamba alimjaza Roho Mtakatifu. Ndipo akaenda naye na kumpa kazi ya kuweza kuitabiria mifupa. Hebu nisogee kidogo. Mungu na Ezekieli walikuwa wanawasiliana vizuri kabisa kwa kuwa wote walikuwa katika Roho Mtakatifu. Yesu alijazwa Roho Mtakatifu kabla ya kuanza kazi yake duniani ili kazi yake iende vizuri. Luka 3 mstari wa 22. Ndio maana Yesu kabla ya kuwatuma wanafunzi wake rasmi aliwaambia kwamba wasubiri kujazwa Roho Mtakatifu ili waje na lugha moja watakaoweza kuelewana wawapo kazini. Matendo 1:4. Zingatia. Wakristo wa siku hizo wakiuliza swali fupi majibu marefu. Hakuna roho wa Mungu humo. Kuna roho mchafu tu anatawala. Wenye Roho Mtakatifu majibu yao ni mafupi mafupi na ya kueleweka tu moja kwa moja. Kama ndio ni ndio, kama hapana ni hapana. Maneno mengi yanatoka kwa shetani. Mathayo 5 mstari wa 37. Kama hakuna Roho Mtakatifu ndani ya mtu, basi kuna roho nyingine ndani yake, roho chafu. Roho chafu huwasiliana na mwenye roho chafu mwenzie. Roho Mtakatifu huongea na mwenye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na roho mchafu, yani pepo, hawana kabisa mawasiliano zaidi ya vita baina yao. Rejea yule mwenye pepo waliokuwa wametolewa kuingia kwa nguruwe, pepo mchafu, yani Legion, alisema hivi: na kuapisha kwa Mungu usinitese. Jumla hiyo ni Marko 5:7-9. Jumla ya yote katika maisha yetu ya Kikristo tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu na kumtunza. Bila Roho Mtakatifu mapepo yatakaa ndani yetu.
Kututesa kila itwapo leo. Na ndivyo ilivyo kwa Wakristo walio wengi tu siku hizi. Shida, mateso, magonjwa kila siku. Wamejaa mapepo ndani yao bila hata kujua kwamba yanawatesa. Dalili mojawapo ya kuwa na pepo ndani ya mtu ni kuogopa wachawi, kuwa na umaskini na shida zisizoisha. Mungu hakutuumbia shida, umaskini wa vizazi na vizazi. Tukatae roho hizo. Sema kwa kumaanisha kutoka moyoni mwako. Na mkataa shetani na roho wake mchafu. Nisamee makosa niliyokosea, e Mungu wangu. Na kuomba Yesu unipe upya Roho Mtakatifu akae ndani yangu milele. Amina. Roho Mtakatifu amekufanya upya uliyetubu na kumpokea upya kwa kumaanisha. Amina. Jamani, nilifanya maombi yale na kutubu dhambi zangu. Naona nipo huru kabisa kwenye moyo wangu. Nikaenda tu kwa shekhe akaniombea dua. Nikarudi nyumbani sasa, nikawa napata mume, nikawa naolewa, napata mtoto kwenye ndoa. Na maisha yangu niliyopitia makosa yalianzia kwa mama, baada ya kuomba talaka na kuniacha mimi kulelewa na baba, na kosa jingine ni langu mimi kuweza kuamini kwenye mapenzi, nilishawishika. Sasa kwa kweli najuta kabisa, na naomba kwamba wanafunzi wasiwe na tabia za mapenzi wanapokuwa kwa shuleni na walimu kwamba ni wazazi wao tu. Naishi na siri kubwa kabisa kwenye maisha yangu mimi. Imetokana na matendo yangu mabaya. Nasema kwamba asante Mungu kwa kuweza kunisaidia, nitakuwa ni balozi wa kuweza kuelimisha jamii. Najichukia sana. Pigo juu ya pigo, mwalimu, inauma sana huko. Nalia kila nikikumbuka. Naomba kabisa kwamba yasikukute wewe. Na ili yasikukute ukiwa uko shule, fata elimu tu na si vitu vingine. Mwanangu anamlea mwanae kwa umakini sana, lakini anajuta naye pia. Mpaka kufikia hapo sina la ziada ndani ya simulizi yetu fupi iitwayo Mwalimu Inauma Huku. Mtunzi akiwa ni mtaalamu wetu Jogoo Poli. Huyo hapa unaweza kumcheki kupitia WhatsApp nambari yake 0657 774 735. Mimi director wewe ni kutokea hapa Simulizi Mix, unatucheki kupitia 0677 062012. Hakikisha umesubscribe channel yetu iitwayo Simulizi Fupi by Simulizi Mix, lakini pia subscribe channel yetu iitwayo Simulizi Mix, uko kote kunapata burudani za kutosha. Ukitoka hapo fuatilia simulizi moja inayokwenda kwa jina la Roho za Mabinti Sita. Ukiacha hiyo, tafuta simulizi moja inaitwa Zonga. Ni simulizi moja tamu na kali kweli kweli. Usiache kuipata hiyo. Tukutane katika simulizi nyingine fupi ijayo.